Judge akasema
No, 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 no.
si huyo ni Fava alikuwa anaongea na ulikuwa na yeye.
I apologize to Winrose. Hata baadaye tukimaliza, Lady J, Lady J aliniambia what about Fab?
Can we play the recording and then we will analyze later? Tukae kwanza. Arwa, play the recording.
And I said I'm gonna sleep on that.
Let's analyze baadaye.
I said I'm gonna sleep on that.
Save your statements from after the fact.
Magda, what are you gonna gain from this? And I'm actually 100% of what I said.
No, we just want to hear the recording.
And what are you gonna go gain out of this? I never apologized.
But you said there was no fucking recording.
There's no recording me apologizing to Fab, and you know.
Okay, let
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Hata mimi acha nijichie hiyo.
tutakuwa tumeenda. Rocha asiulize swali, asiongee na asicomment. Akae hapo. Decoration, money flower girl.
Anyway guys, msikose kwa Lovers Land next
Rocha ikwe big screen.
Konkara uko sawa?
year on. Nani?
Konkara uko poa?
Ya niko sawa.
Konkara ako poa. Unafaa kuni mimi ni PA wake, mimi
Oh.
Roch, ungekuwa level 41 Roch.
ndo naongea on her behalf.
Unajua ungekuwa level 41.
Na isingekuwa 41. Wewe unadhani kufika 41 ni rahisi darling?
Roch ungekuwa level 41.
Wewe unadhani ni rahisi? Sijui ni milioni ngapi? 3 million ama ni 2 million? Na mimi niliacha hata kugift.
Lakini tangu anze kuhang na wanafi kuko naki hatuna kakiru.
Sasa wewe utajikuta wewe ndo una gift peke yako. Sasa mkwe ligi moja.
Wewe ndo unatutoa zero. Ala hii Roch mazee. Unajua Roch ulikuwa unatutoanga zero na 500. Siku hizi unapea mtu ati ka I love you ka 299 unatudanganyilia ati na ka 399.
Saizi una sasa wacha nikwambie,
Roch. 500.
ukichill na watu pia inabidi mnacheza hivyo hivyo. Sasa kama kila mtu ameritire.
Unajua venye Roch waga na bidii.
Aaron ndo huyu alikuwa anatutoa na well.
Ushaonanga Roch alikuwa na kamingi. Ati unakumbuka opposition.
Kiza, imagine Magda.
Roch alikuwa na kama anatutoa kila mtu ati na 500 manzi.
Imagine
Unajua kuchapa kila mtu hapa na 500 wewe ni pesa ngapi?
Hebu jaribu tupige hesabu. Lakini si siku hizi wewe ni msaidizi.
Ah, si mimi sitaki kukua example.
wewe Aaron pia ulikuwa unatutoanga na wewe.
Nawaambia tu hebu rudini down memory lane.
Rosi nikome.
Alafu nakumbuka Konka alikuwa anatupiganga well kila mtu. Hey, Konka.
Na Aro pia si alikuwa anatumanga well. What happened?
Siku hizi watu wanakudanganyilia ati na ka I love you.
Thank you lovers.
Diana anataka mic.
Hatutaki I love you.
Wewe ndio Diana anataka kuongea. Aki Diana usikuwa unani attack yawa. Mimi ni mnyonge.
Take mic, Diana. It's your time, sweetie.
I have a concern and na sijauliza kwa ubaya. Me, I usually study some things. So nilirudi kwa ma recordings zingine because I was idle. Na nilienda kwa recordings za Shiro Sheri. Na I'm just a bit concerned because alisema atakuja USA na atafanya press conference, alafu atafanya press conference akiwa kwa TikTok office, si ndio? I'm concerned about something.
Yes.
I believe something must have happened between Shiro Sheri and Rose.
No, wewe hujasikia story.
Diana yawa.
I am at 79%.
Roch ulikuwa unasema tujasikia nini? Kwani Roch ameenda kwa nini? No, Diana King alienda kupumzika kidogo.
Wow, thank you, lovers.
Nasikia nini yangu, sijui mbona nini yangu ina freeze. No. He, mambo ni mengi huko nje. Kuna story inaendelea lakini sitaki ni chai.
Thank you, thank you.
No, si chai yangu hiyo.
Yes, bado tu ya nani ya kina Shiro Sheri ama different one.
Yeah, that one.
We?
Ni nini hiyo na hujanipigia simu?
Unajua nikisema nitaitishwa evidence.
Thank you, lovers.
Hii TikTok nitaitishwa evidence na sitaki niseme niitishwe evidence.
Na kwa nini hujanicall?
There is a lot going on, by the way.
No, Ati, you should also be concerned because you know we received millions.
Yes. Unikome na unitue wada.
Mushajiuliza hiyo pesa inatoka wapi? That's the first question.
Wada, in the name of Jesus Christ. Power. Hiyo pesa waende waulize Cooperative Bank.
Pengine inawafungia baraka.
Hiyo pesa ilienda straight kwa deni. Mimi hata nduru sikugusa.
Isameligia kama kopo wamekata.
Hiyo si kama wamekata kopo walimeza hiyo do. Hata ndururu hata nikileta statements. My friend.
Hata huko angalia balance.
Pengine inawafungia baraka.
Mimi yangu ilikulwa na Ben 10.
Lovers, thank you so much.
Ben 10 alikula pesa yangu yote, aliniambia atarudisha.
Sasa na hebu nimalizie imebaki, darling. We, hebu nikuulize lakini Diana, now that you're talking about your dough, uliachega DDM ngapi commission kama nini mshikaji?
No, wacha nikwambie.
Kama hajawahi ongelelea, sitaiongelelea. At least I respect that.
Ulimpatia kitu mzuri lakini
I need to respect that.
Diana, ulimpatia kitu mzuri?
How is it your concern?
Auntie,
No, just curiosity. Of course we are curious. Just in case akitakikana huko kuandika statement.
No.
auntie.
Yeah? Wale watu walingwenyo ngwenyo kama ulikuwa teo kateo, you never know. Hmm? Ah, Tiroso na Shiro ushika kwa Arab nowadays. And wakomboka even has a game with some
Ati mi najua, mi najua.
Magda, si tupenda twende WhatsApp.
Siwezi hata sema nasikia utamu juu najua just because yani ile tu just because I love it.
Anyway, either way, the thing is kama if there ever is a need for a statement, unajua she definitely.
No, but I would never do that. Wacha tu nikuambie kitu moja.
No, not you, the person that received. You didn't receive it.
No, it's not even about the person that received. Wacha nikwambie, when Diana was good to people, Diana was good to people. Unaona kitu moja, like nikwambie ukweli. Venye Diana alikosana na the other side, it was such bullshit. Eh? Na Diana usually hiyo time alikuwa na do, and when she sent that lion to Edna, unaelewa, the minute Edna alimdisrespect, akumdisrespect because Diana was trying anything, alimdisrespect to prove a point that kenye watu walikuwa nafikiria is not it. She should have never given a fuck what people cared about. Like angekuwa tu best ya Diana. Hiyo tu, it was just pure bullshit ati. Wacha tu nikwambie ukweli. It was pure bullshit. Like Diana was just like alisikia tu yani I love what's going on, akasikia kutuma simba. Do you know hiyo simba ilikuwa blown out of proportion to a point that nilikaa hivi nikasema like that was not what Diana was trying to do. As much as Diana anakuanga na maupuzi zake na ma what not, like anaweza kuja aseme maoni yake yenye watu wapendi, but hakuwa anatry kununua platform ya Edna, hakuwa anatry kitu yoyote, yani alikuwa anatry tu ku appreciate this person, and this person let people get in like kwa kichwa yake, like because Diana is super opinionated, na Diana for once alikuwa na respect the fact that kwa hiyo platform ungewahi attack Nyako, so she really never did, but they let people attack Diana. Like huwezi attack Nyako but unaweza attack Diana. So she got attacked and she felt some type of way. Diana, if I'm wrong, correct me.
Honestly, I just gifted her because I wanted to. I appreciated her, okay? And one thing that people get confused on this platform is that they think I want to buy their platforms. Why would I buy a platform I built? I literally took viewership to Edna's platform. Why would I want to buy it? I don't need to buy no fucking platform on this app. You know, I don't. Me, when I gift you, I will gift you for a reason. Either I'm appreciating you or I'm starting war, period. And I'm always very clear about where I take my gift. But I think she got excited and decided to make stupid alignments which were not necessary.
Magda ashaambiwa shuka hapo, acha kusupport huyo mama.
Umesema? Mungu wangu. Ati tushuka hapo cha kusupport huyo mama. Mama.
No, Magda is an adult. I don't think Magda ni mtu anaweza ambiwa what to do. I think at this point Magda is an adult. She does what's good for her. Unaona? So maybe net yake ama simu or something, but I don't think she's
Ah, Lioness umenyamaza aje?
Yeah, niko hapa.
Ala,
Nasikiza tu mjadala. Niko hapa na ka hot chocolate. Magda, I think ni net yake.
Maybe ni net yake iko poa by the way.
Eh, net yake ilikuwa poa.
Sisi ni wanafiki, lazima tuwanafiki.
Oh, sorry, I was switching phone.
No, let me tell you, and I say that every day. Sometimes we hang around, you don't really like or get along, whatever, but because you are an African, we can accommodate each other. And to me, I think that is maturity, that is growth, and that is realizing that you are not everyone's cup of tea. And you do not have to be everyone's cup of tea, right?
True.
Yeah. Hata Jesus, the Son of God, died for the sins, people that believe in God. But still, kuna wale watu bado walifanya nini, even at this point that still people who still don't believe in them. So as a
But Ati, Jesus turned the other cheek, akawacha ati slap me on the other side, I will turn the other cheek. You forgive 70 times 7. But listen, Ati, Magda is not Jesus. Unaelewa, mimi you slap me, my friend, I will slap you right back. I am not Jesus. Unaona? Like try Jesus, not Magda. Unaona? So at the end of the day, kuna kaunafik kenye is modifying us. Acha nikwambie, the human mind is the most adaptive thing in this world. Unaelewa? Like every day we grow, every time we modify. And I like the modifications that inatufanyikia. Mnaweza iwekelea jina muite unafik, but at the end of the day, ati I love the way you unafik ina modify to a point venye mimi nishai kucharaza and I'm here with you. Diana ashai kucharaza na uko hapa na yeye. Like we have come to a point we have grown.
Hebu ngoja kwanza, hebu I'm sorry, sorry to interrupt. We Dani ni wapi Ema anachamba huyu? Who's nani anachamba M for heaven's sake?
Ali Ema anachambwa na kina Mbithe eti anatumiwanga pesa na za diaspora na anini, she doesn't deliver.
Yani kati ya power speech yangu ni sawa.
Pole woye.
Nimecheka.
No, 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 sorry.
Sinyi ni wadaku.
Ndaja tukisikia udaku msee unasema ai what's up? But I mean too late, too late. Kwani they didn't know that all along?
Kwani hamuoni venye nilikuwa najisikia kama Kofi Annan? Wala hata mmenishukishia bangi, hata siendelei, mmenikasirisha.
Unajisikia kama nani Martin Luther King? Ni kama Martin Luther King.
I am done. Aki ya Mungu sawa, nipeni tu ya udaku wasi.
Ni kama Martin Luther King.
I'm pissed off.
Eh?
Walai, mmenikasirisha hata siongei tena.
Eh, ulikuwa unajisikia Kofi Annan, Magda?
Nimejam imagine. Nidaihoria.
No, the point was home, don't worry. Hata ukijam, jam ushadropisha mafu.
Chiki Chicks, Chiki Chicks ananyoa Chiki Chicks ananyoa M na panga.
Like so let's keep it wanafik, 100 wanafik.
Guy.
Like for real, Chiki Chicks amegeuka. Unajua mimi sijai believe hii beef yao for real.
Baba ni nyongo yake na chai.
Ala.
Hii beef yao ni for real, yani walikosana. Diana.
Watu wamekosana. Unajua hiyo ndio baya ya kuprotect
But who doesn't know that
I've never believed
ya
hizo do ndio M food nazo?
that walikosana.
Kama imagine do kama Maggie Thatcher alituma do Kenya kwa namba yake, M akaambia amrudishie hizo do kwa akaunti yake.
Unajua mi I see it like bullshit.
Why would that happen?
Aki, that's some bullshit, si ndio?
Ai, serious.
That was fucked up. Imagine pesa ikarudishwa majuu. And then ikarudishwa Kenya.
Imagine.
Eh, zigzag. Sa si watu like hakuna msana tu.
Wacha nini? Let me check kwa mbele kama naweza soma.
Hey, Konkara amesubscribe.
Wow, Conqueror, thank you. Thank you so much. Let me check kama naweza ona huyo Mbite.
Ati siwezi rudisha mimi.
Mbite, Mbite, Mbite kai.
Then yule nini mwalimu wa high school.
Ule mzaluo.
Ni yule mzaluo.
Nani wako kwa platform yana Jumzizi yako live
Wana walikuwa kwa platform ya Mbithe. I think wamemaliza. Walikuwa na chamba M.
wameend. Ah.
Vile Emma adeliver pesa anatumiwa do na code.
But kwani who does not know that? Who doesn't know that about M for real? Eh?
Kuna recording leo M sijui eti alikuwa kotini. Nyasaye wuoro.
Guy, Aki uniambie ukirekodi wapi sikusikia.
Huko
Si alikuwa huko na Windrose.
Oh, Lily.
TikTok wiki hii.
Really? Yeah.
Nani huyo?
Nani alikuwa lawyer wake?
Oh guy, nilisikia hiyo koti ya asubuhi ile ya Fav na Winrose
Yeah.
Yeah. Ile Baba alikataa ku accept apology.
na M. We akiwacha nikwambie, ati nilikuwa naenda job morning, si nikasikiza hiyo koti.
Uh-huh. Uh-huh.
Unajua apparently ati Winrose ako na cancer.
Yeah, si alisema.
Hatukuambiwa which cancer, but apparently or allegedly or hypothetically, I don't fucking know. But ati ako na cancer, so maybe ina cause memory loss, na at the end of the day akiongea maybe like she's repetitive. And then Fav got super emotional na aliambia M hiyo apology yake, shove it where the sun don't shine. Then but
Alafu judge anaanza kusema no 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 no. Nikashindwa huyu judge ni nini?
wacha nikwambie, but hata kama ni koti, like nilisikiza like platforms kadhaa after courtroom and blah blah blah, but kotini haifai kulazimisha mtu apology or what to take, what not to take.
Imagine.
Like kotini you like watu hawaambiangwi who to apologize to, wanakuambianga if you wish to do it watakupea opportunity ufanye, but hakuna mtu anafosiwa kusema apology. So M alifeel like Fav doesn't deserve the apology, but eventually she chose to apologize. Na nani Fav haku receive your apology. Alimwambia shove it where the sun don't shine, but ali apologize kwa nani? Kwa Winrose. Na M I guess akona soft spot for Winrose, blah blah blah. But judge alikuwa anasema ni kama, oh, if they are an item, if you apologize to Winrose, you should apologize to Fav. And that's where M alifeel like she needs to apologize. But eventually, like before that alikuwa reluctant, hakuwa anataka ku apologize. Venye judge alisema hivyo, M akachoose ku apologize, and that's when Fav akamwambia venye alimwambia. You know what I'm saying? Like ilikuwa weird, like yo.
So did she apologize because she felt it was right to apologize? I mean, she did apologize.
No, Ali apologized because I felt like it was pushed, like it was pushy. The judge like alikuwa a bit pushy about like apology. She should have never made it feel like.
But you don't force people into apology.
So unajua wacha nikwambie kitu moja. The problem hapa ingekuwa ni wewe unaambiwa ati ungesema I don't feel. Unajua wewe ni manga utasema tu mimi sisikii ku apologize. Udemu dem na feel blah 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 useme hivyo. M aliconvinsiwa and after she got convinced akaenda ku apologize, na yeye Fav akamwambia ati take that apology and put it where the sun don't shine. Na M hakuwa anataka ku apologize to begin with. Na after she apologized, after being convinced, aliambiwa put it where the sun don't shine. So ilimfanya pia akae like mnyonge, cause ulikuwa pushed into an apology that unajua penye mmefikishana na Fav, Fav hata ichukua vizuri. Unaelewa, pride yangu haingeni allow nifikishwe hapo kwa kuambiwa put it where the sun don't shine. Unanielewa?
Yeah.
Yeah.
Yeah, like alikuwa like coerced into apologizing. She was not ready to apologize. And she apologized and ikakuwa thrown back to her face.
But unajua pia yeye managa spine, so maybe she was pushed.
Exactly, yeah.
Yeah, she's so fucking spineless.
Like he has no spine. Alikubali kukuwa pushed.
Who pushed her?
Why the fuck would you let someone push you into an apology that you're not ready to make?
She want to please.
Because nilisikiza hiyo kitu yote mazee nikienda job, I was like, damn. Yani I can't believe nilisikiza hiyo kitu yote. I was like, dude, you're not ready to apologize. And you know Fav is my friend. So nilikuwa like, okay, naangalia side ya Fav. Like, but at the end of the day, like, Nani was wrong.
M because naona venye nani Fav aliprove argument yake, yeye alisema Zequel na yeye M akaenda kuuliza Lilian the cooking nurse, anasema ina sound some type of way, akaambiwa ati Xanax, Zequel Xanax.
Ndio huyo anasema she never apologized wewe. Anasema she never apologized.
Nani yaku apologize?
Ndio huyo, sio diaspora movement ni yeye.
Ali apologize, nilikuwa hapo.
No, she apologized.
Ali apologize.
She did. M, you did ukaambiwa take that apology and put it where the sun don't fucking shine, girl.
You did apologize. We were there. You apologized.
Tulikuwa hapo uli apologize, girl, bye. You did apologize. But you didn't want to.
Whether it was genuine or not.
In the beginning, you did not want to apologize, but you did. Na ikakuwa thrown back in your face.
Magda, and remember, alijudge back akamwambia that's not a genuine apology juu umesema if. But M, you did apologize. Usijaribu kujifanya hapa huku apologize. We saw it. We had it.
Guy.
You did
We were there.
Na kwa nini anasema ku apologize?
apologize, M.
Ni kwambia kila siku mtu hapa
In fact,
You did not want to.
stand.
aliambiwa
Ulikuwa coerced into apologizing because I don't know, maybe like, because maybe you really don't have a spine. I don't know.
you apologized to Fav. You did. You did.
You did.
You did.
Ukaambiwa take that apology and shove it where the sun don't shine.
Tumwache aongee.
You did.
Magda, nani? Arwa, let her make a point.
Tumwache aongee jameni, point yake.
You did. Hey, M. M. Kwani watu hawasemi hawamsikii?
Mbona watu down wanasema hawakusikii? People can't hear you. Wanasema hawakusikii. Emebu drop alafu urudi. Emebu drop alafu urudi. Wanasema hawakusikii. Soma comment
Sisi
Ona comment section
section.
tunakusikia.
nasema wakusikii.
Nakusikia lakini comment section ni kama hawakusikii.
Yeah, we want comment section to hear you because sisi hapa tuko like nine people.
Sisi tunakusikia.
Si tunakusikia, mi
Comment section hawakusikii.
But ni kama comment section
nakusikia by the way, I can hear you. Guys, mnamsikia? Oh, they saying now they can hear you. Okay, now start again. They can hear you.
But why? M, I have a question. No. Sitaki kukuuliza why you cannot apologize to her, but I want to ask you, why did she say upeleke apology yake mahali?
Arwa, comment section nasema msikii.
Trevor?
Arwa.
Oh, hawakusikii, they can't hear you.
hawasikii.
Kwani kama unapenda nani ni best yako, kama unapenda nani Winrose, surely na Fav ni mtu wake, why would you not apologize to her?
Wacha aende arudi, atoke kabisa alafu arudi. But wacha nikwambie ati, like mi nakwambia ukweli, I listened to the whole court session.
Sasa M ulini block na main account. Ona kitu fani, M alini block na main account na bado anani nini stock na account yake.
Hata mi
Ebu
Like everybody
aliniblock na block.
Yeah, hata mi
anakuanga hivyo, like everybody out here plays like that, but they
hold on,
I'm not here to prove
hypocrite.
hold on.
anything to nini watu wenye wanasikiza hapo chini. I'm making it
Musiharas M,
No,
clear.
M ni best
nobody's
I'm
yangu.
harassing her.
making it clear to Arwa and Magda that is misinformation.
Roch, we're having a conversation.
I never apologized.
No, but I'm telling you, I was
I never.
M is
there. Mi nilikuwa
You are
my
hapo na my main
there.
friend.
account.
I never apologized.
Hata I commented with my main account.
Mulete Fav. I'm gonna go.
Even when Pandora alipanda, I gifted her.
Wait, Magda. No, I never.
Iteni Pandora mumlete hapa.
Mpaka hata Pandora alikuja akasema no, I never.
I swear to God, iteni Pandora sahi
Em,
I only said
mumuulize.
unatuona kama
Hata kama mi
no,
mafala ama?
nimechanganyikiwa, walai Mungu moja, M, you said that.
I never nilisema at last. No, I didn't.
You
You
I never, I apologize.
apologize,
apologized,
No,
M.
M.
no, I didn't. Kama mlipata wrong.
You did.
M, you
No, I
Ona guys,
apologized. M,
never.
ngoja
I
I never.
ngojeni, hebu wait you
I know
swear to God, you
guys.
myself.
Hey,
Ona wait,
apologized.
wacha kila mtu achukue mic mmoja
M, you apologized, and
kama tuna
mmoja.
then Fab
rekodi guys.
Aki simwache
told you
Tuna record.
mmoja mmoja kila mtu aki.
take that
Ona,
I never apologized.
apology and shove it up where the sun don't
Hata Boscan alipanda.
Wacha go, hapana.
fucking shine.
No, hatutaenda hivyo.
Hii kuvamia sasa ni ya
M, you
ona, ngoja
Hatutaenda hivyo.
mmoja mmoja aongee.
I never.
apologized.
let me mute.
You
I
Guys, can you all
did.
never.
mute? Can you all mute?
I never.
This is a very simple
M, you apologized.
I never.
thing.
Hata Boscan alipanda.
Wallahi Mungu
Hii ni kitu rahisi
Let me just
moja,
sana.
tell you.
M, you apologized to Fav.
I never. Mimi nitawacha
Magda, si ungoje Magda.
Boscan kuja because Boscan ni beste ya Fav.
mtafute Fab.
Boscan is friends with
Ngoja kidogo
Yes,
you and
Magda,
Boscan alipanda akaniambia ni apologize.
Boscan is friends with Fav and Boscan alipanda akasema that he's not gonna take sides.
Akaniambia ni apologize, nikasema no, I didn't, but I'm not gonna sit here where it's a lie.
MC tulie. M tulia.
Even Boscan convinced the apology and he apologized, and I respect
Ngoja M.
And you ended up
Boscan and I said no.
Tulia.
apologizing. You did.
No, I didn't. I didn't.
Yes, you did.
Ngoja M tulia, M
M, and she
Aya,
tulia, M tulia.
told you to take that apology and put it where the sun don't
Magda,
mtafute Fab,
shine.
Magda.
mumuulize.
Mimi sina recording. Someone needs to bring that fucking recording.
Na msirelax.
Send
Nani ako na recording?
Relax.
to inbox yangu.
I
Where can you get that
Mtu
never apologize.
recording?
I will never apologize to a Fab.
anitumie kwa inbox yangu.
I'll only respect her.
Somebody send me that goddamn recording because I know you fucking apologize.
Magda tulia, Magda relax, relax. Relax tulete recording, eh? Relax tutafute recording.
Meanwhile, Diana, you can take the mic.
Meanwhile Diana nataka mic.
Nitasikiza nikiwa hapa chini.
Eh, sawa.
Meanwhile,
The best thing ni mwite Fab mumuulize na Boscan.
Sasa ana drop kwa nini?
mbona na drop by the way?
I don't want to be up here.
Why are you dropping? Why, like, kwa nini huwezi kaa kwa platform na watu? Tunakujanga platform yako M. It's just a nice heated, like, mi sija kudisrespect. I'm just saying that's what I had.
Argument.
Tunaletewa recording. Why you feeling offended? Hakuna mtu amekutukana.
I'm not offended. I'm not offended.
So why you dropping then? Hatuja verify what's going on. Why you dropping?
Magda, Magda subiri, subiri.
Kwani hawezi kaa hata akuwe supportive? Si tunamsupportive.
Ona, Magda subiri.
Weka hapa hata kidogo, hata one hour M tunakujanga ati kuja platform yako Diana chai kwa platform yako.
Mimi nimeamushwa. I was actually asleep.
Sisi ukua, kwa nini wewe huwezi kaa hapa utulie tulete hiyo evidence?
Alitublock siku hizi hatuoni live.
No,
Alafu nyinyi mliblock
Why can't you even be a
Alitublock siku hizi
why?
supportive member of society?
hatuoni live.
We support you, M, you don't support other people. You should sit here and wait for the evidence and be supportive kidogo.
Leo Magda amekunywa nini?
Magda, kwani leo umekunywa gani hiyo?
No, ni sababu M anakuanga hapa hivi. Do you support anyone, M? Ati tuongee ukweli.
Magda nayo wako zake yuko peke yake huyu.
Wewe hujai kuanga kwa huyu ashaikuja kwa platform yako. Sasa amekuja hapa kujidefend. Kwani haizi kaa tuone kaa tunapata evidence?
Amekuja tu kujidefend by the way, yeah.
Kuna mtu anamuattack, ana behave ni kama ati watu wanamtukana. Hakuna mtu anakutukana, kaa hapo utulie tucheze evidence. Wacha hizo zako pia wewe M.
Haya sawa, wacha tuangalie evidence.
Ingekuwa kwa platform ya Biki unaweza kaa, kwa Boscan
But meanwhile,
yes,
unaweza kaa. Ati is your friend, hujatukanwa.
no, Art is not my friend.
Moderators, protect M.
But Art is not my
Protect M. Leo tutaka hapa chai imwagike na hakuna kitu utafanyiwa hapa juu unajifanya unahepa ni kama unatukanwa.
M, ngoja M, mimi I'm not your enemy. Mimi si enemy wako.
Ingekuwa kama ingekuwa ni platform ya
Leo kitaeleweka M. Kaa
Wacha
Roch, ingekuwa
hapo utulie, kaa kwa kutulia. Na mtu akitukana M kitaeleweka.
M, wacha nikwambie kitu moja M, you need to understand one thing.
Let's do this shit.
Ona, listen guys. M, you need to understand that sometimes people have opinions that don't sit well with you. That does not mean that someone is your enemy.
Magda amesahau.
Wewe ndio kwanza hata record yako sijui ushaenda kuleta crime yangu ulikuwa unaenda kuandika, and I don't even care, I don't mind, by the way.
ulienda police ati.
Because in this app people coexist, sometimes kuna na difference and all that, but you are not someone I'll hold anything against them, because probability of me and you even meeting is almost zero. Tunaona? So whether I'm your friend or not, we are on this platform. Sometimes you can coexist, sometimes you might not. I think I'm at a better IQ level to understand that there are boundaries, and I try to keep those boundaries. And by the way, I have nothing against you, whether I'm your friend or not. That is not an issue at all. Thank you.
Well, talking about opinion, you don't call somebody a whore, a loot, or whatever.
By the way, I hope
I don't know what you're talking about. You don't.
Sasa unataka watu waitane nini wakicharazana?
Sitaki. Mimi, are you calling me that you can have a conversation, but you are actually, you can open your mouth and call me a hoe? You have no evidence that I wash dishes in the UK.
M chiki chicks M
You have no evidence.
Watu wakicharazana M, all hands on
The other
guys.
deck. All hands on motherfucking deck.
day, let me tell you, pale kwa Don the other day ulisema kumba yangu iko na kaswende. Do you have evidence?
Yes, from your friend, from your friend on
Si alikuwa anakuita Walking Dead. Sasa
No,
the side.
ukimwita hona akuite Walking Dead.
it's okay.
This shit happens.
No, it's okay. But do you have evidence? Do you have evidence?
Umeniakishia zile candles. It
Do
In fact,
happens.
you have evidence?
I said your friend said that.
No, that's okay. That's fine. But do you have evidence?
No, no, but your friend
Thank you.
Aya, ngojeni, aya, ngojeni, ngojeni,
said it.
No, before you start, don't
ngojeni, ndio hii recording.
Moving on swiftly.
complain about the same things that you do.
Ndio hii recording guys, guys. Ndio hii recording.
Ngoja, Arwa, 1 minute. M. Don't ever complain about the same things that you do, okay?
God.
Because you said kuma yangu iko na kaswende, you cannot substantiate.
Hapo hapo. Uhu.
But your friend said that.
It does not matter what my friend said. What matters is, can you
What
And she brought
substantiate what you said?
evidence do you have to
some evidence.
It doesn't, no.
prove?
Your friend brought some evidence, right?
But she brought my kuma here.
What evidence?
Did she bring my kuma here?
She brought somebody who was taking care of you when you had that problem.
Which somebody?
That lady who was on her platform. Do you know that incident?
Do you know her?
That incident kwanza ilifanya 360 atoke TikTok.
Do you know her? No, let me ask you, M.
Do you know the said lady?
Let me ask you. Unaona? If you cannot substantiate anything, do not pick what someone else has said.
Well, in fact, I quoted your friend said.
No, don't report. Even me, I reported what your friend told me.
I said your friend said that. She said that, and that she had evidence, and that she had somebody taking care of you.
Even me, your friend told me that you're just a washer. No, listen. Nani, Nani, M.
Your friend said that unatumianga coca coca.
Okay. Because it's not about us today. Let me mute. It's okay. It's not a big deal anyway. Let's go back to the reason why we are here. Thank you.
But, yeah, maybe cheze your evidence.
Arwa, unmute.
So ucheze recording, my dear.
Lakini Magda unaniambia ati mi ati ni wa support. So ingekuwa platform ya Roch ningekuwa comfortable kukaa hapo. I just feel uncomfortable.
Exactly, darling.
Oh my God, Roch, calm the fuck
M is my friend, guys.
You know, nani,
down.
Mwachane na M.
We kwenda
diaspora, M,
Arwa, cheza recording, darling.
huko, ungekuwa una defend half of your friends the way una
M, ngoja, M, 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 you
Yeah.
defend Roch in this fake ass way, Roch.
need to know you brought yourself here. Nobody called you.
Roch, stop patronizing your friend.
Ulijileta.
Unajua this is some bullshit.
Unasikia?
Hmm.
Aki ya Mungu, acha nikwambie Roch.
Yeah.
Nani M, if you were smart you would know when Roch is bluffing. Roch anakupaka ile mafuta ya live live.
No, guys, mkuwe lenient kwa M, surely.
Ni venye we ni follow understand.
No, I don't care.
No,
I
Mi Roch haizi
mkuwe
don't really
nifanyie hizi shit zenye
lenient kwa M.
care. I'll still be comfortable on
anakufanyia. Ati yes
So long as
a platform.
Magda my darling. Haizi fanya hizo shit because anajua we keep it real.
I've never disrespected M in any way.
Lazima wewe akutreat hivyo because anajua wewe ni watu wa kuambiwa, "Oh, I love you." Alafu una believe your shit.
No, I don't want to be told that. Hata kwa Conqueror ningekuwa comfortable.
Keep it real, darling.
M, M,
Hata kwa nikuwa Conqueror ningekuwa comfortable. Yes?
M nishawahi kudisrespect kweli?
Oh my God, Roch, that fake shit. Hebu mtumie I love you,
No, you've never, never,
Alafu
mwambie unampenda.
never, never.
Arwa, si ucheze recording surely. Aki huyu kwani anachezea recording mwenyewe.
We play those fucking fake games too.
Ai, Arwa, Arwa, goodness.
Fake love.
Arwa, can you play the recording? Hai. Ngoja nimpigie simu.
The tension in this room, Roch. Walai.
Sasa unaenda kupiga simu wapi?
This is fucking lovely. I love this shit.
Roch,
Haki ya Mungu, cheki, sisi ni wanafiki.
Roch,
Do you know, watu wasingililie mipango ya Mungu.
ona hiyo yenye nilikuwa nimepata sio hiyo, ndio ninatafuta hiyo ingine.
Mungu amepanga tukue exposed up in this bitch on how wanafiki we are.
No, yenye umepata hakuna apology. In fact,
No,
Aya, cheza hiyo
Bosskhan anaweza
no, unajua hata sio
recording.
waambia.
unaongea.
God's
Bosskhan anaweza waambia siku
Pole.
timing is the best
apologize.
Hiyo ni Bosskhan alikuwa anaongea but
timing. Sisi ni wanafiki, don't you motherfuckers try to hide this shit.
sasa ngoja niangalie hiyo ingine but nakumbuka, wacha nichukue mic kidogo.
Hebu angalia mnafiki mwenzangu, chukua mic baby.
Wacha nikwambie kitu. Uli apologize then judge akakwambia
Okay, oh, it's okay then. If that's what you believe, ni okay. So Arwa, we fanya your, yeah, kama uko na recording uniletee.
no, ninachukua recording. Ndio naangalia recording.
Ama uulize Fav direct, ama uulize Bosskhan direct.
Tukuletee inachezwa hapa a live, live, live and direct, darling, straight from your fucking living room.
Naangalia recording ngoja. But wacha kunikatiza, wacha nimalize hii statement.
Up in this bitch, ama kwa bedroom kwenye huko hapo hapo kwa kila mtu.
Wacha nimalize hii statement. Wacha nimalize hii statement juu bado hiyo statement iko kwa recording na iangalia recording. But wacha nikushow M, but usinikatize. M alisemaje guys? Ana apologize. Judge mwenyewe akasema that apology.
To Win Rose.
Fav ndo alikuwa hapo. Judge akasema
No, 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 no.
si huyo ni Fav alikuwa anaongea na ulikuwa na yeye.
I apologize to Winrose. Hata baadaye tukimaliza, Lady J aliniambia what about Fav?
Can we play the recording and then we will analyze later? Tukae kwanza, Arwa, play the recording.
And I said I'm gonna sleep on that.
Let's analyze baadaye.
I said I'm gonna sleep on that.
M, save your statements from after the fact.
Magda, what are you gonna gain from this? And I'm actually 100% of what I said.
No, we just want to hear the recording.
And what are you gonna go gain out of this? I never apologized.
But you said there was no fucking recording.
There's no recording me apologizing to Fab, and you're not gonna.
Okay, let's hear the recording and then we will talk about it. I'm not judging you. Nimejirudisha chini. I am sorry. We just want to hear the recording. Sawa?
Natafuta recording guys, kama kuna mtu mwingine pia ameona.
Si umesema uko nayo. Like what the fuck, Arwa?
Arua,
Mimi
Unaniangusha. Like
Arua,
recording yenye Arwa amepata I think haina
dude.
Arua, hebu sikia.
apology. So Arwa anatafuta recording
Oh my God.
Arua,
nyingine.
Yes?
Kwani mna hiyo recording? I was out here being all cocky
Arua, enda kwa TikTok wiki hii.
Yenye amepata I think haina hiyo
and shit.
Anati mnyamaze.
apology.
Diana ananiambia mali recording iko ama mjiplayie.
Iko kwa TikTok wiki hii. Sawa.
Wacha nichukue, yeah. Yeah? Yaani mtu hata hawezi tafuta recording, hawezi ambiwa mali recording iko.
Ulitudanganya uko nayo nigga, please.
Unapigia nani kelele? Kuna mtoto wa mtu hapa.
Ara.
Yaani mtoto wa 23 years anatuongelesha sisi vigogo hivyo.
Aizo ametuzoea vibaya. Huu bado tungemchapa sweet na makahato ati.
Mtoto wa 23 alichukua matiti zangu alienda kunyonga nazo.
Guy, aki M oye chill. M, you don't take everything too personal on this app bana. Hmm? It's not the end of the world. Na imagine it's advantage kama mtu wa 23 years anyonya mati zako za mtu wa 40. See that's
Yeah, I felt nauseous. In fact, nilimblock.
Damn.
We. Wacha let me be nice.
Na ati wewe vile uko host, Rocha akijaribu tu kuongea hivi mute. Sawa.
Siwezi mute wala tena kunifungulia live.
Ati nini ati? Diana, what did you say?
Ni mambo ukianza kuongea hivi ni kumute, lakini sasa nikikumute alafu uanze kunicharaza huko wa mama wazee.
Guys, ndio hii, wacha nione.
Nianze kusema
Let me just share, nitashare hii na Lady J Kajalala.
Haya, ndio hii. Haya, wacha nianze kuplay.
Waswahili wanasema wawili wakipendana adui hana nafasi. M, hizi accusation ni kubwa sana ambazo mnamwekelea juu Favu. Kumbukeni Favu ana kazi ambayo anaiprotect. Maneno ambayo mnayatumia hapa kwa mtandao hamjui yanawaumiza kiasi gani chini ya maji. Kumbuka hizi habari, hii chai ilikuwa kwangu, nikaja nikaingilia kati nikaimaliza. Na haiwezekani ukaomba samahani Winrose ukamwacha nani? Ukamwacha Favu kwa sababu hao ni partner, wanaishi pamoja. Subiri kwanza, utaongea, subiri. Wanaishi pamoja hawa. Wanacho nani Favu anachokula ndicho Winrose anachokula. Ingelikuwa Favu ni mbaya, angelishamuua mapema huyu Winrose. Winrose angelikuwa ni mbaya, angeshamuua Favu. Sasa ikijitokeza mtu mwingine wa katikati akaingilia kati, ina maana hauwatakii mazuri, unawatakia mabaya. Please jishushe, shusha mapanga yako chini na utambue kwamba hawa wawili ni wapenzi na hawa wawili wamepitia mambo mengi mpaka unawaona hapo. Wacha kuwabagua na kuona kwamba utamwomba samahani Winrose umwache Favu, na ukijua accusation kubwa ulimpelekea Favu, na wewe ndio ulianza hizi habari. Msema kweli, mpenzi wa Mungu, mi siko upande wa mtu wa aina yote, lakini wewe ndio ulianza hizi habari, na kama zimeletwa hapa kwa koti, it's because of you. Nitasema why. Diana ndo alianza kumtusi juzi huyu nani anaitwa nani, Winrose. Winrose akakumbuka machungu haya. Maneno ambayo tunatumia kwa mtandao yanaumiza watu wengi sana. We mwenyewe ni shahidi. Mimi nilikuwa nikipigana vita na watu hapa, mimi nikiamua kupigana napigana, but nilikaa chini nikafikiria ni wangapi ambao naumiza moyo wao, ni wangapi ambao hata hatujaonana, mwisho wa siku na waharibia siku, na haya maneno yanaishi milele kwenye mioyo yao. Sasa basi, alivyoambiwa hivyo na Diana, akakumbuka kwamba hizi habari za kunywa madawa na vitu vingine ameambiwa na nani? Mtu wa kuzileta kwa mtandao ilikuwa ni M. Ina maana mpaka kuleta hapa, there is a reason why. M, naomba wewe ni mama, una familia, naomba kama kumaliza ya mambo maliza. Kama utamwomba Favu samani, muombe. Kuomba samani sio kufa. Na kama utamwomba Winrose muombe, sio unamwomba Winrose unamwacha mwenzake. Mwisho wa siku hata utakuja kuwagombanisha kwa vitu ambavyo havina msingi. Please, please, please. Maneno ambayo tunatumia kwa mitandao yanavunja mioyo ya watu wengi sana hapa kwa mitandao. Laiti watu wangelijua. Thank you, Ona.
Boscan,
Boscan, baki hapo juu mpaka tumalize hii tafadhali, because we need to really do something about this.
Boscan, after kutoka kwa platform yako tulikuja kwa platform yetu, and then after that the next day Favu alikuja na Winrose na Winrose akasema we need to apologize, tumalize hizo stories. Chenye Favu amesema apologize, na mimi chenye nimesema ni apologize. I did it. I apologize from my heart. It was a genuine apology. I did. He laughed and left. So mimi ningefanya nini? I apologized. It was ukimuuliza, it was a genuine apology. It was a genuine apology. I did. Hapo ndio nilieka kila kitu chini nikasema it's okay. I'm gonna do this for Winrose. I'm gonna apologize. Nika apologize ya Winrose and it was a lengthy apology, a genuine one.
But anyway, okay. M, uli apologize kwa Winrose, but mtu ambaye ulisema kwamba anapatiana madawa ya kulevya, madawa mabaya ambayo inaweza kadhuru maisha ya mtu, hakuwa Winrose, alikuwa ni Favu. Na Favu mwisho wa siku mambo yanatembea, hizi video zinaenda mbali my friend.
Imagine zimedownloadiwa zimepelekwa kazini kwake, anafukuzwa kazi because ya maneno ambayo hayana miguu wala mikono. Wewe ni rafiki yangu, nalijua hilo.
Yeah, Bosca nili apologize ya nani Fav, si Winrose.
Tafadhali chukua hatua.
Winrose ni mumu apologize ya leo. Fav nilimu apologize on that day and it was supposed to
Yes, yes,
Ngoja kidogo, subiri.
No, ngoja tujafika hapo.
that day, that day, not today, not today.
Dawa mabaya ambayo inaweza kadhuru maisha ya mtu. Hakuwa Winrose, alikuwa ni Fav. Na Fav mwisho wa siku mambo yanatembea, hizi video zinaenda mbali my friend. Imagine zimedownloadiwa zimepelekwa kazini kwake
Surely mtu akikupigia mara moja
kazi because ya maneno ambayo hayana miguu wala mikono. Wewe ni rafiki yangu, nalijua hilo.
Yeah, Bosca nili apologize ya nani Fav, si Winrose.
Tafadhali chukua hatua.
Winrose ni mumu apologize ya leo. Fav nilimu apologize on that day and it was supposed to be a two-way apology. And after I finished my apology, she just laughed and akacheka na akanicheka na akatoka akaenda.
Yeah.
And that's why I didn't apologize today.
So hata kama nime me I'm
Subiri.
No, kuna ingine Arwa yenye Fav alipanda.
actually Aki Boscan, as much as I respect you, I've already done my apology on my platform, but I never received an apology.
Hapa ndio alitusi.
Subiri, inaendelea.
Usiwe na roho ngumu, usiwe na roho ngumu kabisa. Hakuna mtu anakuingilia wala tukuweki kizibani kukusulubisha. Tafadhali. Sometime apology nilikwambia ikikuja na if, wajua ile ni apology haijakuja vizuri. Alafu kitu cha pili, Fav naye tunataka nani, Fav naye tunataka kumwambia sasa hivi, hakuna vile mtu atakuapologizia alafu we nawe ucheke na ujiende. Najua anamprotect partner wake, lakini ndio maana nimesema apande because it is now up to Fav. Fav is not happy about what Winrose is going on.
Your Honor, it is Fav, Fav. Sorry, darling.
Fav, you see what the Fav. Okay, basi Fav.
Fav, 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 ni Fav.
Aya. It's because of so that's why I'm calling her Fav. Okay, Fav. Fav naye inabidi naye ajitolee. Aswallow ile pride yake, not because of her but because of Winrose. Mko na patient, both of you, whether you like it or not. M una friend who is a cancer patient. Fav, you have a partner, someone close to your heart. Surely we can make this sacrifice. It is in us. Tutafanya hii sacrifice. Whether you kidney or you deckney, it has to happen here. Because at the end of the day, tutatoka hapa tutaenda kulumbana na tutamjeruhi nani Winrose. Wakati M utaingilia Fab, Winrose anakuja bado ana defend mtu wake. Aya, Fab naye akiona Winrose ameingiliwa, so this has to happen here. It just has to happen today. Hiyo tu naye nimewaambia. Anyway, continue M.
Yes, so Fav can actually Papa, if I'm lying that I apologize, it was a lengthy apology.
Yes.
Fav anaweza sema if I didn't apologize, it was actually a genuine apology. So hata leo mkiniambia ni apologize tena, itakuwa namba ni apologize twice. Na hata mimi venye alinitusi, she abused me. She called me all sorts kwa Boscan.
Hata kama ataletwa, hata kama ataletwa hapo.
And then it was false accusations. Whatever she said on Boscan's platform was false.
Okay.
And she was supposed to apologize for that accusation. She never did.
Can she take the mic now, Em? Is that okay?
Yes, I will.
Okay, thank you. Thanks.
All right. Thank you for the opportunity. And Lady J, you're actually wrong. Black Cinderella is correct. It is Fave. My middle name is Favored. But kwa sababu wa Kenya, what they say Fav, ikastick ni Fav, but actually it's Fave for favored. Thank you. Let me just put that out there.
Yeah, because it's a
The judge is right again, guys. The judge is right again.
Madam Prosecutor, my flowers.
Yeah, you've been vindicated.
Thank you.
Okay, so I came up here to just make this so we're not here like, all day and everything. I'm not one to, I don't believe in rehashing the past, right? What happened, happened. The recordings are out there. You can go listen to them if you're interested and be the judge. She's talking about me abusing her. My response was to what she said, and now she wants to crucify me for my response and ignoring the action that made me to respond in the first place. But that's okay. It's neither here or there. And honestly, I do not know her from a can of paint, right? If it wasn't for my partner, me and her would never be sharing a table or even interact. She said clearly she didn't want to apologize to me. The reason why I did not accept that apology, y'all have heard how she apologizes. It wasn't genuine to me, so I left it off and didn't take it, right? Because it wasn't a genuine apology. An apology that starts with if, ati kama nimekukosea, that's not an apology. So no, I didn't take it. And there was no point in me apologizing because then she didn't make a genuine apology to me, right? She doesn't have to apologize to me. I think the biggest thing today why I came up here was to clear the rumors that were going around. That to me is enough that we were able to do that today. Whether she wants to apologize to me or never apologizes to me, it doesn't matter to me. It adds nothing to me. It's of no value. So you know what, Em? You can take that apology and shove it where the sun doesn't shine, okay? Thank you. And that's all I came to say.
You as well. You as well.
No. Fav, I'm sorry to say this, but please withdraw that. Please.
Let me tell you why I'm not going to withdraw and stand by. Let me tell you, you don't know what I went through, okay? Somebody was so reckless with what she said. We had an opportunity to be able to fix this, but she stood by and insisted and kept going. His story went on for days, right? So I don't want to go back there. I made my peace with it. I don't have to interact with her. I don't need to reconciliation with her. And I'm okay with that. So she stays in her corner, I stay in my corner. Life goes on. We're here trying to make an adult apologize and she doesn't want to apologize. What for? It's not genuine. I don't need it. It doesn't do anything to me. It's of no value. Mimi na yeye hatutagombana, like we can respect each other. I know how to coexist with people. I can be cordial with you, you know? So it's okay. I'm okay with it.
Can I ask you a question?
I hope
I just can't make
I hope these two people are never gonna drag me into some more nonsense again because I won't appear unless it's a true court. Like, seriously.
M, please calm down. Please, Fav, calm down. Goldie, you know where to come in. Please do your thing.
Right. So sorry. General Otis wants to leave. Boscan, if you want to say something quick kabla hujashuka, wadau, anarudi kazini. Wacheni aongee ndio ashuke.
Asanteni sana kotini hapa. Fav, pia we ni mtu wangu na M pia ni mtu wangu hapa, but ngoja nikuambie kitu. Nimekuwa wa kwanza kumwambia M apologize kwenye hili jambo. Najua uliumia pia. Unajua sheria ni msumeno pande zote mbili. Pia na upande wako wewe nilitegemea labda utamwambia pole na maisha yakaendelea. Fav, kuna mambo mengi katika hii dunia. Tuna wengi ambao tumewakosea na ambao wametukosea, but haimaanishi kwamba kila ambaye tumemkosea ndo anatakiwa kutuomba samahani peke yake. Samahani zinaenda pande zote mbili. Unisamee, nikusamee, roho zetu zifunguke, maisha yaendelee. Lakini kwa staili hii hapa itakuwa ngumu sana. Favu, fungua moyo. Kama umeamua kuja kuongea hapa, najua una machungu zaidi, umepitia mambo mengi sana. Please, nakuomba shusha moyo wako chini, niamalize.
Boscan, wewe ni kakangu na nakuheshimu sana.
Thank you.
So thank you. You know, earlier when I came up here, there was an opportunity for reconciliation. But after I spoke, M came up here and you all heard everything she said. Akasema ni sijui machozi zangu. Like, I don't even want to repeat the things that she said. And that's why I'm upset and I don't care for any reconciliation. There was an opportunity for reconciliation at the beginning. Had this conversation gone differently when she came up here to speak, we would have been able to just do the apologies and
Mbele dadangu, tunaongea tukisonga mbele dadangu.
huh?
Tulikuwa hapo
Yeah, so I'm moving forward. This is my way of moving forward.
unajua before hata kalma ile
We, if I, no, no, no. Let me. I'm sorry. I'm gonna. Let me just say this, and then I'll let you speak. The thing is, if you tell me to apologize now, it's not a genuine apology. I'm just saying it for formalities, because there's an audience here and I'm doing it. But I'm upset in this moment because of what she has said.
Imeisha hapo.
So where's my apology, Magda na Arwa?
You
No, wacha niseme, no, let me talk.
I need an apology from Magda and Arwa. I demand an apology.
Ngoja, like let me say something. By the way, wacha niseme, I like for real, for real, I want to apologize to you, M, because hapo hivyo nilisema uli apologize, but apparently ilikuwa apology that you made on your platform. So it was not that you apologized on the said recording. Hapo I didn't get it right na nimesikiza, and if you didn't say huku apologize kwa koti leo. Yeah, nilikuwa naona ni kama ulisema apology, so yeah, no, ali apologize kwa
So hiyo apology ilikuwa kwa platform yake.
Months and months ago.
platform yake na yeah, so ilikuanga kwa platform yake, like hiyo ndo kenye mi nimesikia, like cause nilisikia ni kama uli apologize, and as nilikuwa nasikiza hiyo recording, nimesikiza mara ya pili na venye nimesikia you didn't apologize, alikata tu apology yenye ulikuwa umempea previously na ndio aliongelelea.
Ali apologize ya Fab,
Sorry about that.
But still Em ali apologize ya Fev.
I didn't apologize. I didn't.
Alimuapologizia before kwa platform yake like a while ago.
Those hiyo ilikuwa months and months ago. And she just laughed. It was supposed to be a two-way.
Mtu ameandika hapo, wewe ndio umeapologize sasa Magda.
No, but kenye nimesikia, wacha nikwambie kenye nimesikia ni yes, uli apologize hiyo time, uli apologize months ago na there was room for reconciliation, but then venye vitu zilienda it didn't work out. Na venye nilisikiza hiyo recording, I thought you had apologized today and then she told you to shove it where the sun don't shine, but it was the previous apology that she felt that ilikuwa disingenuous and akakwambia you shove it up here like where the sun don't shine. So for that, yeah, nilikuwa nataka kuclear hiyo.
No, she meant the apology that I am supposed to give at that point, leo ama jana, that she's not gonna accept it. That's why aliniambia ni shove it.
Yeah, however you wanna put it, but then yeah, venye mi nimesikia na venye umesikia, I don't know.
Yeah, I have, Magda, I have a backbone. I tend to keep quiet, but just
No, like you don't have to prove it to me. Like unaelewa, like you don't have to prove it to me.
yeah,
Na mi ati si ati nimesema ati uko na backbone ama hauna, but however like perception yenye iko huku nje, the perception is huna backbone. So it's not up to me to create the perception.
Yeah, but I do. Yeah, but not you, Magda. People who actually think that I don't have a backbone, mimi kuongea na upole imaanishi I cannot actually stand for myself. I tend to that.
Meanwhile, Chiki Chicks anakucharaza hapo comment section kimafumbo.
No, wacha kuambia Arwa, mimi there are people I can actually reply to and those are not that.
Can I ask you something, M?
I can reply to Art, I can reply to Diana, but there's some people I can never reply to.
Like right now, Can I ask you something? Right now penye mmefikishana na Chiki Chicks, how would you like give an opinion about how she acts?
It's not even in my mind. Mi hata sina shughuli. I don't even
No, but I'm just asking you, like, ignore what she's typing huko chini. Like, no, like M, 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 M.
Imagine by the I'm on the iPad.
Stop overthinking it.
Ati, let me just send you what I can see.
No, like Magda ndo anakuongelesha.
Ati, I cannot see.
No, stop calling Ati, please.
I cannot see.
Can you relax kidogo?
Magda, I cannot see the comment section.
No, but I'm just telling you.
Okay, Magda, niko kwa iPad na hii iPad sionangi comment section.
M.
Hata I can take a snapshot.
No, and I get it. I'm just saying, okay, relax kidogo.
Nitatumia Ati.
I just want to ask you a question. Can you relax? I want to ask you one question right now.
We Magda anasema atanitumia na niblock.
What is your
Kwani atatuma wapi? You blocked me.
nani?
Huyu anasema atatumia ati na lini block.
No, wachana na hizo. Mi hata sitaki hizo story. Nataka kuuliza M.
No, she said that she can take a listen.
Perception.
I've said in reference, she said she can take a screenshot anitumie. So I'm just making things clear. Atanitumia wapi? And she's such a coward. When people have their opinion, she goes on a blocking spree.
Nani amesema atatuma screenshot?
Eh?
Nani amesema hivyo M?
Yeah, anasema atachukua screenshot anitumie.
Yes.
So I'm just trying to clarify. Anyway, go ahead. Sorry to interrupt. It wasn't about me anyway.
No, nilikuwa nataka kuuliza M at this point venye wamekosana na Chiki Chicks, what is her perception of Chiki Chicks? Just in general.
At the moment, I did want to talk about this, but like nina feel kwa roho yangu, I did want to talk about this. I'm gonna repeat this again. Lakini kwa roho yangu ani sasa sina mzigo.
Yes.
I don't have a burden ya kuongojea simu nikililiwa nikiambiwa sijui nani amemfanya nini, sijui ako town gani, ako city gani, na mwisho usiku wa manane my partner akiniuliza, who is this girl calling you all the time usiku, akisema sijui anavutwa manywele, sijui amefanywa nini na huyu na mwingine sijui na nani, and I'm like,
Na nikuulize swali ingine.
I'm supposed to be talking to her, talking to that person.
So in other words, you feel like you're relieved.
I'm relieved. That's why I don't even have time.
And let me ask you, do you feel like he was somewhat problematic?
About that, I'm not gonna answer that.
No, like M, just be honest. Like M, you're not slandering her. I'm just asking you a question. Do you feel like she was problematic?
Magda, I'll say I won't answer you.
No, I'm asking you an honest question. It's a yes or no question. Na nakwambia it's not meant.
Magda, kama hataki kuanswer, it's also okay.
I choose not to
No, like
Magda, kama hataki
reply.
Lioness, please, nimejua M for longer than you and you need to stay the fuck out of this.
kuanswer, it is also okay.
It has nothing. Unaona hata ati yaingililii, like hakuna mtu mwingine anaingililia. Stay the fuck out of this. Nakuuliza wewe nani, M, do you feel like she's somewhat problematic?
Okay, Mimi, as M, I'll just reply.
Yes or no? Okay, explain a little bit and then tell me. Okay, go on.
I'll let TikTokers decide on that.
No, they don't have to. M, I'm asking you because you are the only one that always, hata nikikwambia, like even that first time I met her, I didn't act like namjua. Yeye ndio alini attack. And do you feel like wewe umekuwa getting in other troubles because of her friendship? Na kama kwa hizi vitu zote, ngoja, wacha nikwambie kitu moja.
Yeah, that one I'll reply yes. That one I'll say yes. Yes.
If kwa hizi vitu zote nimeuliza umesema yes kwa roho yako, you don't have to say that is a problem. Let me tell you, wewe kukuwa best ya Chiki Chicks has cost you more than you can ever say, and you have tolerated her for a long time. M, umekosana na watu because of her. You know it's the truth. You've been staying up, you've been making up, like yani you've been like covering her ass for the longest time. Akakuwa kwa chat zenyu, akakuwa expose, like alikuwa na chara za Diana akieka like your WhatsApp group. All this shit you've tolerated for a long time, and then unaona kama watu is the problem. Well, you know damn well that Chiki Chicks was the problem. Alafu sahi akikuattack unataka yani sisi to act like we don't know she's problematic. Tunalenga hii story because tuna feel like maybe you probably deserve it because you always overlook watu wenye wanakuanga na the most bullshit. Like you have the shittiest friends, mazee M. You know, like wacha tu nikuambie kina no, like I'm telling you the truth, M.
No, but Magda, my friends are Lillian, the only Prime 360, Letoya,
Uko na mabeste kama kina Malisafi wenye wanakudhulumu.
Malisafi si best wangu.
Uko na like M, he was your friend. Ulikuanga na Malisafi, kina Big Daddy, kina Chiki Chicks, all these people. Then like at the end of the day tulikuwa tunajua it was a recipe for disaster and you always defend them until ile siku wanakuja kukuma. Why do you think unalea ma hyenas and then they fucking bite you and then you're shocked? Bitch, you lived with fucking hyenas. They were bound to eat you eventually. Na alafu sasa sisi ndio we are the fucking problem. Uko huko, like I don't want to mention names in comment section, you know what I'm fucking talking about. But like Emma anajifanya all sanctimonious and you know you're not. You're not sanctimonious, M. But you act so sanctimonious kuliko watu wengine huku hivi. Girl, you need to reflect on your fucking friends before ukuje hapa hivi you start pointing fucking fingers at people, you know? Thank you.
I'll do that. I will definitely do that, Magda.
Nimemalizia hiyo story.
I'll definitely do that. Lakini for now, I feel like I don't have any burden yenye itanifuata kokote usiku wa manane nikiwa na my partner and somebody calling me throughout the night about their problems. Nini sijui ametoka ameenda na nani huko, sijui ameenda na nani huko, wamepigana. I have to call, I need to talk to a stranger, another stranger, another stranger, telling them to leave her alone.
It's true. Like you don't need to be bailing people out in Kenya. Ati watu ati oh pigieni M. Do you know M kuna time like anybody in Kenya with their bullshit. Ati pigieni M, pigieni M. Like ati how many times umetoa pia mali safi? What the fuck did he do to you? Unajua like and I'm repeating this name because unajua this nigga ana feeling oh Magda Magda sijui nini. Like but let me tell you M, cut these people off and see how your life will turn around. Do your thing, unafanyanga vitu zako na like single mothers au watu wengine. Your platform was fine with you just by yourself, but like M, you have to support other people pia. Like pitianga hata mahali kwingine hivi hivi na usidandiange noma za watu wengine. Ukikaa kando noma isikuangukie because people feel some type of way. Kama we ni best ya Diana, usiende kudandia maadui wake, but you tend to do that too. So saa zingine watu wajui mahali pa kukuweka.
Like, you need to avoid shitty friends. And you're not a shitty person. You just have shitty friends. That's what I think. That's what keeps me away from you.
Why are you lying? Why are you lying to M? M is a shitty person. Don't lie to her. She's a shitty person that chooses to lie.
Well, I'm not lying to her. That's my opinion. To me, I feel like she has shitty friends because I like M.
Let me tell you something. Wacha nikwambie kitu.
Me, Diana, acha nitoke unitusi kama siko nitaiona kwa FYP.
A good person, a good person,
If you want to call me names, you can do it when I'm not here.
sikutusi, sikutusi. I'm responding, I'm responding.
I wonder if you'll be sitting on my platform where I'm trying to abuse you
M,
Ona M, let's
or to belittle you.
I'm not,
listen. M, let me say something before Diana speaks. M, you know what? By the end of the day, none of us are enemies. You might just have different personalities and different traits and all that. But I think sometimes you can have a honest opinion. Maybe, of course, sometimes opinions are not fact. But I don't think that having a discuss ni kutukanwa, unaona. I totally understand you might not want to sit feeling uncomfortable, but I don't think even us here will allow Diana to probably disrespect you. She might have an opinion, you have an opinion, but you can put it out there in a way to either we learn from it, because sometimes people tell you things in a way that you either choose to look, pick the good ones and drop the bad ones and stuff like that. But it takes a lot of a persona to do that. As human beings, most of us don't want to sit where we are being criticized or we feel like our self-worth or pride is being taken away from us. So it's absolutely fine if you don't feel comfortable sitting up here while Diana is talking, totally respected.
Yeah.
But I want to tell you one thing, M. We all come from different backgrounds, different personalities. So someone like me, sometimes I talk too much, I think, or maybe I say to my mind too much. Some people do not say their mind as clear as I do, but I'll never have anything against you because there's probably nowhere we're ever, ever going to meet in this world, right? We only met here online. Unaona, I would never be jealous of you because I don't even know you. I don't know your background totally. If I ever, the moment I shut my life, that is it, done. See, hata siku, imagine I don't even think of anybody on this app. It's only when I come up here, and I don't even get myself involved in everything happening here. So I want to make it clear to you now that you're here that I might have differences. Sometimes I might speak like I'm disrespecting you, you know. You need to realize that Salina Kucharaza, I'm not going to say good things about you, right? So my opinions are not facts, but it is nothing personal. And as a person, whatever opinion you have about me, that is fine. I will never try and validate myself to you, no, because you see, I'm never gonna come to you, write me a referral at a referee or whatever, no. So to go TikTok, if you ever have a need to talk about me, M, please go ahead and do that. Same to me. But see, at I hate you, I'm no, I'm not trafficker. I just wanted to make it clear to here because most likely I probably might not meet you anywhere else and stuff like that. So, Diana might have an opinion, as I said. If you don't like it, if you're not comfortable, with all due respect, just step down. Thank you for coming.
Yeah.
Yeah.
The reason why I'm gonna step down is because Diana is gonna tell me something horrible. But the things that Diana is doing on TikTok, they're very, very questionable in a way.
I'm not going to tell you anything horrible. You should just wait.
Me being called,
You should just wait.
You shouldn't judge.
I'm shitty.
You should
I'm shitty.
Don't usikuwe na perception yenye atakuwa like, Diana is not a rude person.
just wait.
Kuna time yenye she's disappointed, but maybe anakuja na force yenye you don't expect, but you should give her a chance and hear what she said because kuna time you were friends.
But Diana calling me I'm a shitty person. Well, whatever she's doing on TikTok is very questionable.
Yeah, like maybe she has a reason why she thinks that. Not like you should not take her opinion. Ni kama that's your true self.
And by the way, Nani, wacha nikwambie M, you see, that is just people have opinion on this app, but you see, people's opinion does not define you, who you are or what you do.
Do not let people define you.
People will definitely have opinions, but you are self-aware, you know yourself. There are things that kuja
I think she highly thinks of Diana that in her effect that she thinks you una take so much what Diana thinks of you. That's why you feel like it's affecting you. You need to fix that.
No, she's the one.
You need to listen to her and ujue that you don't give a fuck about what she thinks about you.
But
and the way you used to call
Unaelewa?
Diana herself,
Diana nicely, Aki Didi,
Diana is just a normal human being like you. So at the end of the day, you should be able to put your points across about why you feel the way you do.
she taught me this.
Unaona?
Wacha niongee Magda.
She taught me this, that I should never go to spaces where I'm being disrespected.
Let me let me say something.
but you're not right now. People having a conversation,
But she hasn't. We're not gonna let her disrespect you. We're having a conversation.
Can I say something?
and maybe there could be a closure.
Okay.
Can I say something? You guys. Thank you. So anyway, me what I wanted to say is this. M has made it, her business to always give opinions about me. Like if I have an issue with someone, M will always have this gang that includes Akina Don King that she works with, which really I don't have a problem with. Today, I just wanted to talk about a recording I met. I think it was in that courtroom or something, where M is claiming that I have hurt so many people, I have done so many bad things. You know, she's not talking about herself and any issue between me and her. She's talking about other people, like she was representing other people. In all honesty, all of you have been here. When I open my platform lately, I don't talk about M. I never mention her on my lives. But M keeps talking about me every freaking time. And I wonder what's wrong. And the thing that I wanted to talk about today, by the way, is not even the fact that she talks about me. It's something she mentioned in the court. I had the recording, M trying to describe my mental illness, that I have bipolar 1. She was talking wakiwa na Fatuma Mchafu. And she went on and on like she's one of my psychiatrists. I just wanted to make this clear to you, Em. At least I'm in a place where I actually acknowledge I have mental illness and I'm taking care of it, and I'm able to work, drive, and live a normal life. And I think maybe you need to educate yourself about mental illness and understand the stigma that comes with it. Now that you're a teacher or an educator, don't try to use that as something that defines me as a person. That is not who I am. It's just a disease. Perhaps you even have it. It's just that you've not been diagnosed. So I feel like every time you show up in a space like that in the court to claim that you are a clean person who has not hurt anyone and that Diana is bad and you're trying to crucify me, you should go and check the recordings where you're coming for me with your gang of people. You trolled me on your platform for almost 8 hours with Jacqueline. I don't know if you also mentioned that in the court or you forgot about it. And you trolled me with Don King when he was also trolling my children. Did you also mention that? Or you forgot about it? I feel like you have this selective amnesia thing, and I think you need to really check yourself. And personally, I'm glad you're in this platform with Atty, and I'm going to make one request to you because I have always chosen to try and be respectful. I believe that you're old enough, you're older than me, and it is for those reasons that I always extend you some kind of respect and grace. That's why I don't open my platform to address you. I think it's enough, and I think it's important that you stop mentioning my name in spaces like that. And also, don't talk about my mental illness. You are not my psychiatrist, you are not my therapist. Respect yourself enough from today to give me that space. I'm kindly requesting you. I don't want you to put me in a place where I'm going to open a platform to troll you because I can do that too. So I'm gonna make this request. I don't know leo ni tarehe ngapi? Tarehe 17 ama ni 18? Jiheshimu, uache kunitaja kila mahali unaenda. It's important that we separate with respect and decorum. If you need to show up in a space, stop using my name. If you need to bring a case against me, make sure you also bring the recordings of you trolling me when you show up in that court. Respect yourself at least enough to bring recordings of you attacking me, hosting people that are attacking me, my mental illness, and my children. That is all I'm going to ask of you, and I'm not going to ask this again. And thank you for the platform, Atty. I will beg to mute.
Okay, I've listened to you on any Diana. I don't know if I'm supposed to make a comment on that, or should I say yes? I'll follow what you said. Should I make a comment?
It's your funeral.
Okay. Diana, you actually said that
Hey, guy Diana. Hey, Buni mute.
yeah.
You guys, hebu acheni kwa nini maturalist.
Okay, and by then nimetumiwa message nikiambiwa ati Chiki amesema ati ni mamake alinitumia pesa. Her mom gave us 3000 Kenya shillings for sanitary towels, two boxes, 3000.
What?
Yes, she gave us 3000 for two boxes.
ya sanitary towels.
Yesu ni Bwana.
Guys, mimi kama hujai nipatia kitu kama 50,000 usiai mention umenipatia do. Hizi do za kilongolongo.
Ati mute yourself immediately.
Don't do that. No. If you've never given me money, don't come and say talk about money like 3 quid, 3,000. That is not money. Hata bangi, hata fegi, my friend. Inunua kazi.
Haki ya Mungu. Lakini ati mtu anaweza withdraw hiyo do kwa TikTok hata kwa
Hata huwezi withdraw wa like wacheni kusema vitu hazina maana, guys. That's not fair.
Yeah, and that is the honest truth. It's only because I cannot read, but there's somebody who's actually telling me kwa WhatsApp.
Guy 3 chiki chicks kula vako 3K nayo kula vako.
Yeah, and she can confirm it.
Walai bilai kama si pesa ya maana don't mention.
Cheza chini msee. Cheza chini.
And she can confirm it with her mom. I don't know why Chiki Chicks is bringing her mom on this topic.
But it's good you made it clear because me, I was wondering about the money. I thought it was like heavy money. So now we can go back.
But I don't know why she doesn't use her brain.
You're moving on swiftly.
Aache kuleta mamake kwa hii platform ya TikTok.
Aturudishi chiki chicks, move on, move on, aturudishi.
She needs to stop bringing her mom here on TikTok. Asianze kuwa troll.
Unajua sikufikiria mmekosana ya ukwelo.
No, I just keep quiet.
Anyway, Nani,
Me, I've never anini sijamuaddress.
Nani, let it go.
Diana, I've listened to what
Just go back to your going.
Ah, ati Amina thought the 3K dollars.
She's trying to get your She's trying to get your attention.
No,
So if it's 3,000, hiyo sare hiyo.
Hata mimi nimesikia 3K online kwa najua ni 3K dollars.
Mm-mm. I swear, yani unafikiria big monies.
No, Kenya shillings. Diana, I've listened to what you said.
Cause 3K man.
That's crazy.
Diana, I just want to refresh your memory that I got upset because you said that you have reasons why I cannot go home. I don't know where you got that from. That I mimi sijui niliua mtu ati ndio hata majina zangu I'm using false identity in the UK, and you know what you said. Diana, the things, like I said before, and I'm gonna say this, I'm not gonna mention you again, as long as you don't mention me again, because I see you jabbing every time. Hata ukiwa kwa ati, you jab me. Everywhere you go, you jab me. Unasema, the other time hata kina nilikuwa hapo na Sudo, ukiambia, ukisema nini, nitengezwe uso, sijui matiti zangu nini, na Pandora na nani wakakukataza, Pandora and Sakena wakakukataza. I was there. Diana, you are the one who's actually, yes, it is true.
That's a lie. That's a lie.
Hata ulikuwa unaongea nitengeneze uso zangu, uso wangu ufanane na matiti zangu.
Lie. Uongo.
You did.
Uongo.
Ati sema ni uongo.
You're lying.
Ati sema ni uongo.
You are lying. Ati is here. You're lying.
Ati, can you say it was a lie that she was not talking about mimi nitengeneze uso yangu ikae kama matiti zangu? Ati say that I'm lying. Can you, Ati, open your mic uniambie kana nadanganya?
Ona, whatever was said before, tuacheni tu, like let's move forward, like msitajane. Like I think that unaona after this, after the fact,
Okay. Yes, for me, I'm gonna say this, but I really want her akuje na evidence. I did something to somebody in Kenya. Now I'm using false identity in the UK, and that's why I can never.
unamaanisha chiki chicks, right?
No. Diana mwenye
Wacha nikuambie.
Oh, okay.
alisema, Diana alisema I'm using false identity in the UK, majina zinatumia ni za uongo, that I did something horrible in Kenya, and that's why I cannot go back to Kenya.
M, M. Huyo wacha nikwambie pahali hiyo maneno imetoka. Huyo Jacqueline, huyo Jacqueline mwenye unakaa na yeye ndiye aliambia Lumsi.
Oh my God.
Umesikia? Na Lumsi alisema. Go and ask Jacqueline Ombeo.
That I did.
That's your body. Your body is
Yawa.
I hope somebody is recording this.
spreading that.
I hope somebody is recording this.
Yeah, go and ask. Enda ulize Jacqueline Ombewa na Alumsi.
Bloggers mko, hebu mmoja aseme ako area.
Sawa? Because Sam, I don't know you, but Ombewa lives in the UK. Alumsi knows you through Ombewa. Ask them. Enda ujiite mkutano waulize hao watu wawili watakujibu. Sawa?
Okay, thank you for that. And just moving forward, I'm gonna say this. Diana, I've got no reasons to talk about you as long as you're not gonna jab me, because you jab me, I jab, I do the same to you. So ukini jab me, nitakujab. But if you're not talking about me, I'll keep quiet. I've got no reason kwenda on and on talking about you, D. Kuna kitu ingine before nitoke? Ati.
Before utoke, ile simu ulikuwa umenipromise iliendaje?
So yeah, apparently I know ulinifungulia live ukainclude hiyo.
Hebu sikia sasa, sikufungua live nikasema Emma alinipromise simu. That simu was never come because I was on your app, nikakwambia my phone ya kuzoom fell under the bath, nikia bath ukaniambia ati you volunteered actually. Ukasema ati I have a phone, I can give you that phone. Hiyo simu nilingoja mpaka ukaniambia nikupatie nearest post office. Thankfully at least sikupatia address yangu we. Anyway, nikakwambia ukiwa ready tell me.
Ungekuwa sasa ungekuwa kwa makarao ungepeana address.
Sasa nilikuwa nishakuja kuchatwa na Metropolitan. Nasikia namba yangu ilikuwa na finyo finyo. Unajua hii nchi hata even if you don't give my number, even just my, like me, I'm someone who's always online.
Nini watiaji?
The police, if they want me, they'll just get me, unajua. But that's besides the point because hizo zilikuwa ni mohahe. So mimi I'm just reminding you because even though tulikosana, a promise is a death.
Yeah.
So me, I'm just asking because I believe you take this thing in public, you volunteered, and even if we had any differences, it wouldn't have stopped you from giving me my promise.
Yes.
Thank you.
Okay.
And also mimi, sorry for jabbing you the last time, because the last time I jabbed you, I think I jabbed you about Emma Chichi kukuwa mwizi kwa sababu alikuwa na demand arudishiwe pesa na alikuwa amedeliver bed sheets kwa another lady, anamwona na comment hapa chini, na alikuwa mlikuwa mnataka warudishie pesa na hakudeliver.
Actually,
That's the last time I jabbed you. So kama hiyo story ni uongo, unaweza kuniambia tu hapa.
okay, about that, hiyo ni mambo na, please, nani Amachichi, can I please, D, I'm requesting you to just leave Emachichi alone. She's a lovely person. Aki sijui ni kwa nini unamuingizaga kwa kila kitu. The moment unamtaja ananiambia, "M, what have I done today?" Every time unamtaja, hata leo ulimtaja, every time ananiuliza, "M, what did I ever do to D?" She's a lovely person.
Unajua kwa nini namtaja?
She's never wronged you.
Namtaja, sikiza, namtaja juu huwa ananitusi kwa comment section all the time. Akinitusi kwa comment, mimi namtaja kwa live. So we are even. That's how I deal.
Aki mimi sijaimwona, I mean, she doesn't even abuse people. She's a very polite person.
Yeye Emma Chichi anatusingi. Ile siku Winrose alikuwa ananitusi kwa platform ya Roch, Emma Chichi ndiye alikuwa ananitusi more than everyone. So I'm just informing you. Yeah. So yeye mimi huwa na respond.
Okay, about that, about nani Emachichi and whoever bought some bed sheets and lied that they were not the right ones na akachukua pesa za Emachichi instead ya kusema next time do this, alichukua pesa za Emachichi.
Yes.
Sadly, Emachichi went, alienda loss, lakini Emachichi said I should never talk about it. Yeah, aliambia I should never talk about it, but the reality is Emachichi sent those bed sheets, lakini the person said she didn't receive, she received the wrong colors. Emachichi akampatia pesa zake zote, na it was a lot of money for Emachichi. She had just started her business, so it's very sad. It's very sad. But Emachichi aliniambia nisiingilie, I should never talk about it ever. So it's not my place to talk about that.
Ebu up Nyarabando because yeye ndo mwenye hii kesi.
Mimi siongei mambo za Nyarbandu na Emachichi, waenda ongeleshane huko huko mbali. I'm not gonna be part of it.
Nyarabando ni yule wa kukosa kutumwa bed sheet.
Mimi, I'm not
Eh, ni huyo hapa.
Hey, manze, aki ya Mungu, that story by the way, Diana.
gonna be part of it. It's let me just finish with Ati. Let me finish with Ati.
Hiyo story inafaa kuwa imeisha by now.
Ati,
No, hiyo story Nyarabandu hafai kuongea na Emma, anafaa kuongea na Emma Chichi.
yeah. So why am I supposed to be talking about it with
Nyarabandu, if you have any, if you need to talk to that story with anyone, hiyo inafaa utafute Emma Chichi.
Lakini Nyarabandu hiyo story inafaa kuwa imeisha. Like I swear to God by now hiyo story. Manze, let me tell you.
Yeah, hiyo si story ya Emma, hiyo ni Emma Chichi.
Mi nakumbuka hiyo story, but don't even do that. Hiyo story ilikuwa ya kitambo na hizo bedsheet Nyarabandu Machichi aliachilia. Like hata kama Machichi anakuanga na vituko, that one mnamwekelea.
Alimwachia bed sheets na akamtumia pesa zote zote. So I don't know why I'm supposed to talk about it. I'm not gonna be part of it. And Emma said, M, don't talk about it. I've done it. I decided to do it.
Ya, wacha hiyo story iishe juu Emma Chichi hayuko hapa.
It's my choice.
Hiyo story ni Emma Chichi.
Yeah, actually, about the phone, my son came back home and then aka factory reset the phone, aka factory reset the phone. But he told me this: if you have intentions of actually getting my whatever was in that phone, you can actually get it. So I was confused. I can If you really need a phone ya kuzoom ya pseudo, I can send you one, but it won't be the one that I had promised you because my son told me not to unless it's somebody that I don't know.
It's okay. Ati doesn't need the fucking phone. You know Ati
Ati doesn't
No, she doesn't. She doesn't.
don't fucking need the phone.
I know she doesn't. She doesn't need it.
Ati ndakununulia simu. Koma historia ya simu. Ati does not need the
Okay, so now it goes on and Magda at least Magda.
We sikununulii simu, nakwambia ndo wachilie hiyo story ati hii ni umaskini gani?
Yeah. Hello? Hata you promised me sure you people, why do you play with me like this?
Mimi sija kupromise simu. Mimi niko na dredi tatu zimeparara,
A promise is a death.
Kwa nini mnanichezea hivi woye?
unikome. Sisi kama like
You people.
Sahi ati Magda.
hapana, hii simu ya M wachana nayo.
Sahi ni Magda.
Nonsense. Ati naweza kupiga kibare sahi
Ati
Niliona
ati wewe.
ati imagine kama
Arwa,
Utaniambia ni nini unaenda
ungekuwa
Even one day I will stop begging.
enda huko hivyo kuombaomba simu?
Siku moja hata mimi nitaacha kubeg.
Wewe ndio unachangia nanga simu huko alafu unakuja hapa hivi kusema my friend, you know hata mimi I cannot afford an
Magda, a promise is a death.
niliona
Magda
Imagine,
S25.
ngojeni
let
umesema
niwaambie.
me tell you guys, let me tell you people, me, I was chilling at M and I was just there sharing. Nikamwambia guy, imagine today when I was having my bath, my simu ya Sudo.
Hizo ni machocha zako ati ulijichocha hapa hivi ati
No, hapana.
Ah, ilikuwa ukweli.
kuambia M ulijichocha za kuenjoy mse alafu sasa uko hapa hivi na ya
Sasa mtaki niongee. Anyway, M, it's okay, no worries. Me, I'm still hopeful. I promise is a death.
So unaona uzuri kierere yako karibu peane address na ungekuanga huko na ma
Hey, hey, hey.
sawa ati
Metropolitan Police kwa nyumba yako.
Kwanza leo wacha sijawaambia Magda na Ati M alikuwa anabeba mkono juu, nimeona kwa recording vile sijui huyo mkufi alikuwa anasema eti anaenda kudeal na mimi sijui in 14 days.
Ala.
M alikuwa amebeba mkono juu, yani zile za anapiga makofi.
lakini sio ni kuchocha, sio ni kusema yes.
Wacha nikwambie kitu moja, problem moja ya M, wacha nikwambie M vile ukuwa.
Wewe Emma anaulizanga Diana
M ni mtu,
Gosh,
atasulubishwa wapi akimbie mbio.
wacha nikwambie, let me tell you M, wacha nikwambie, unajua nini?
gosh.
I might have a problem with you, but I do not have to show everywhere that your name is being mentioned and you have
Yes.
Mahali penye unasulubishwa, yes.
that character. Yeah. M anakuwa na hiyo tabia, sasa hiyo kwa comment section vibaya sana.
Yeah.
It's not like yes, ukisulubishwa, you
Amepanda huko, hapa nangi akitusupport, anapandanga ukisulubishwa.
M
can have a problem with me.
That's what you do, M.
You can consume the content, but you do not have to show your face everywhere. You are never there. But when mtu anasulubishwa,
Hata mi wanga mnafiki, lakini M yako imepita mpaka.
si Magda, M is an nini?
because unajua hii TikTok, don't take things so personal.
M is an older version. She's an older version of Kawira.
Of who?
Diana nini?
Ui, guy.
Ngojeni, ngojeni, nilikuwa niulize Diana kitu.
Of who? Of who?
Nilikuwa niulize Diana.
Ati Mkawira ujaambiwa poa M, charaza charaza Diana.
Diana, by the way. Diana,
Mkanyange hajakushow poa, hajakushow poa.
Mi hata Kawira ni nani?
Oh God.
simwache niulize Diana kitu concerning that
Oh shit. Kawira amekanyangwa.
Who's that?
Shots fired.
Who's that?
Hey.
Diana, wamesema
Nyinyi ni wanafiki for real.
third we ni fourth class citizen. Kuna kuangana hizo vitu US. Sijawahi jua.
No, that's okay. Side things itasemwa,
Kiza,
Ah, ah, that's bullshit.
ukicharazwa, utaitwa 10th class, whatever.
Oh, please.
You see, because you know,
ndio maana nakwambia sikiza Arwa,
Oh, that's bullshit.
Ona alisema ati
that's why ndio
Please.
sijui Kenyans are considered third class. Si Diana, Kenyans like total all Kenyans are considered fourth class US. Mi sijawahi jua kitu kama hiyo inaendeleanga US.
Ah, hiyo ni bullshit.
mi nakwambia sikia, ukiwa mshamba,
Watu wanaongea upuzi like make the point.
once you are an immigrant anywhere, you are no, you are definitely there's a hierarchy.
wacha nikwambie, ukiwa mshamba,
Mtu alimwambia tunaitwanga.
Ushaisikianga country gani ya Afrika iko na president alitambulika kama Obama? Hatuwezi kuwa that shit.
Mtu
let me tell you, huyu Marwa Arwa, huyo mkufi is out of touch with reality.
Ongea na watu kuja wakwambie.
There is a lot he is yet to learn. Lakini yenyewe mimi sahii nafaa kuingia mafichoni kama ati nimeambiwa kuna 2 weeks. Emma alikuwa anapiga makofi.
Niliweka mikono juu nikisema yeah!
Na by the way, M, ushafanya ile kama yako we, hebu niende ukanitolee sasa. Last time ulifanya karma karibu nikatoa matiti.
No, ati no, aki ati no, I don't do that. Imagine hata mi husema aki God, you get it all wrong. I think nani Pandora ndio ana understand. It doesn't work like that.
Oh, okay.
It doesn't work like that. Wezi imagine mimi hata ndio nilikuwa naambia D. Siwezi kuja ati na I tried nikakwambia mi nikae hapa nianze kusema niakishe mishumaa nianze kusema ati afanyike kitu mbaya, ati akwe na bad luck, ati afanyiwe vitu it doesn't, it will come back to me three times.
Juu wewe usema you are a witch, wewe usema wewe ni mchawi.
No. No, I'm not that kind of a witch. Mimi nasema I'm sending this, whatever you're doing to me, of which this can never happen. Instead, mimi nilikuongelesha, nikakujibu,
Because the funny thing is, you send the karma, but you're also doing the same same things. That is the irony.
Yes, so it can never work. Ile yenye umenyamaza, ya ile umenyamaza, umetusiwa, mtu amekudhulumu, ukanyamaza, ukasema I'm sending my energy from my heart, how I feel, my feelings, I'm sending them right to the universe to fight for me.
M M yo M ume
Lakini ya Diana, hii ya Diana hiyo sawa.
Kubebanga Don King, Don King kama kibeti.
Hmm? Don't keep.
Anabebanga Don King kama kibeti. Anatembea na Don King kwa kichwa kila saa akitembea naye. You'd think Don King is her child.
Mimi nilitumiwa recording kwa Delphine anasema vile kumbe yangu iko na kaswende. We?
Ah, mi hata sijui.
Nikamwambia Emma, are you sure? Are you at this hizi vitu zote za kurudia like this up? There are a lot of things that will be said, but there are things that out of
We about that Ati, I don't know anything about that. Hiyo ni hearsay ilitoka tu your best ako hapa.
ndio nakwambia, let me tell you, there are things kwa hii hapo ukisikia do I say out of consciousness ama just ile common sense, there are things you do not repeat, because it looks bad if you do not have even the evidence, you cannot substantiate.
Mimi sijui hizo vitu.
Like me, I would be embarrassed to say some things, to be fair, but you see, we are all different. But you know me as a person, so unajua mimi na sinaga aibu, unaona, me, I'm not shaken by small small things. That's why I cannot even hold it against you. So mimi hata I don't mind, by the way.
Yeah, but no, I don't do that. Whatever you are describing is witchcraft. Hiyo chenye unasema ni witchcraft yenye. By the way, Ati, there's no way it even if you had done something to me na mi nimekutusi, umenitusi, there's no way mimi nitaka hapa nikisema ati, hey, I'm sending this to the universe. May this happen to Ati. May this happen. Aki nitapigwa three, unajua the three folds, nitapigwa mara tatu ya hizo vitu nimesema. It doesn't work like that. That's why D nitakujab for the last time. D, the way you're using your spirituality, I don't know how it works, but it's yours. But if you come on, Mr. Advice, because you know what you're doing. For me, I would say, if no, I won't.
Aki usini advice because my ancestors are not your ancestors.
Yeah, actually, I don't, yeah, it is personal.
So, yeah, spirituality is personal. Spirituality is personal. You have no business trying to judge my spirituality.
It's absolutely, absolutely.
Yeah, and I've been very clear.
But then for,
I've been very clear that I am a witch. So I don't know why you want me to dissociate from that.
okay, so yeah, well, I get that.
Yes, me, I'm a witch.
Now I understand.
I want bad things.
I understand.
I want bad things to happen to people. Yeah, that's what I do.
But then they don't have, it doesn't work like that if you wrong them.
That's what I do. It works for me. It works for me.
Okay. Oh,
And I always call for death. That's all. Until you ingie kwa sanduku. That's when I feel happy. That's who I am. Yeah.
wow.
If it makes you uncomfortable, that's okay.
No, it doesn't make me uncomfortable because I know how it works and it just come back.
It does because unajua unataka your playbook to work for me. Your playbook is yours. The way you do your things, that's yours. It's not mine.
If I played, if I, yeah, for me, if I did the way you do your things, I'm just gonna get, I'm not a witch.
I do my things my way. And by the way, you're not a witch. You're not a witch, so you can't understand. Good. So you have nothing to judge about what you don't know.
Okay.
So, yeah.
Yes, I do understand.
Thank you.
Aya, so mi niko job kesho, si ati nini, unless somebody wants to ask me anything, I think I'm gonna go back to sleep. Yeah, I really do appreciate Nani Ati, your platform. It was
Yeah, thanks for coming. I mean, it's not the end of the world. Like by the end of the day, I always tell people that people might have their differences, but it's not that deep. Nah, it's not that deep. Like there's tomorrow, there's the day after, and stuff like that. And I've said, this app, we have a lot of what is called alpha females. Everybody has their own prowess and their power in different ways. Sometimes you say things that are feels too personal, too like being attacked and stuff like that. So, I know as a person, I probably have said some things that I shouldn't have said to you, but it's out of that, that the emotions and stuff like that, and they're never intentional. And let me tell you, me, the moment I TikTok, I swear to God, I probably do not even remember the things I say on this app. So if I ever, I want to take this responsibility to apologize to you. I know I had an opinion which was not good with you, and then from there you took it personal and it went the way it went. But mimi ni wewe ni mtu, I swear to God, I don't think I would have any reasons ati kuwa na ubaya na wewe ama chuki ama hating you and stuff. Never. I never will. So the fact that you've come to my platform, to me, that is like extending the olive branch, because you would have said, mimi kwa ati sipandi because this, this and that. So for that, I'm going to say I'm sorry if I say things that hurt you. Let's start from a clean plate.
And actually, the same applies to me. I'm really sorry because I said horrible things that are not, some of them were not actually true.
Yeah, and it happens, that like I've said, it happens when someone is emotive, when someone is hurt, people will say what things they say and all that kind of a thing. So I would never hold anything against you anyway, because it's not that I'm any better. Me, I've learned to live my life knowing that there are times that I have to say, I'm sorry, the things I said probably are the reasons that made someone speak the way they did. And I think in this circumstance, I think I started it, I was talking about the Big Daddy issue and all that. And I think I got to a point where you felt you were being disrespected. And as a human being, you had to react and respond. And that is totally understandable on my side.
Okay, so about this, so the only Prime said she's waiting for this, and she said it's no, it's going to happen this December. She said, I'm waiting for that time you'll be on the platform with Artie, and I told her it will never, never happen. So Prime,
Yeah. No, but you see, we are all different, as human beings, tuko tofauti. And I would understand exactly what she probably means. Some of us, mimi mtu kama mimi, I do not totally hold things in person kwa roho, unaona? But I can have my boundaries. Najua this person, tushafika na yeye mahali fulani and all that. But I think I'm human enough to realize that sometimes, I bring things to myself, and sometimes I have to acknowledge and I have to apologize, because we live in a world where we make mistakes. Sometimes we learn from our mistakes. And the most powerful thing a lot of people do not know is when you take responsibility, and that is why I've told you that there are things that I probably have said that pushed you into doing and saying the things that you said. So, yeah, thank you. I'm glad you acknowledge. Yeah.
Yeah, thank you. So, Lioness and Roch, Arwa, Conqueror, Love, Lovers, Lovers Land. I mean Lovers Island.
Lovers Land, yeah.
Yeah, and Magda, thank you so much. And by the way, it's my birthday on Saturday. I don't expect any gifts. Mkuje tu muone kazi yenye tunafanya kama diaspora. We are feeding nini an orphanage in Kenya. Tunaenda Othaya, Biwomi Children's Home, and tumepatiwa pesa kadhaa na watu TikTokers. Tunaenda huko tunapikia chapati. We are just doing a Christmas dinner for the children. So come witness what we do as diaspora.
Kwani uko Kenya?
Yeah.
Happy birthday prior.
Yeah, thank you, thank you, thank you, Lioness. Yeah, mkuje muone.
Kwani Emma ako Kenya guys?
No, tunatuma wamama wa diaspora wanaenda huko Biwomi Children's Home, wanaenda kupikia watoto Christmas dinner.
Na mbona
So welcome.
na Chiki Chicks amekutumia gift?
Hata nimemblock saizi na hii diaspora movement. Tuna
Mbona Diana ameshuka by the way?
yeah, Dana apendangi hizo mambo za maapology na vitu kama hizo. I think my own opinion.
Na Diana alikuwa anakulizia Roch.
So I'm really, yeah, so
Au mwambie nimerudi.
Nimemwambia kwa wewe cause niliona ukiclear live go, that's when nilisema I think uko around. Alikuwa anauliza kaa sijui umelala.
Kwani ameenda? Si niitie Diana akuja hapa guys.
Yes, angalia comment hapo chini. Hata nimemjibu.
Kwani ameenda?
I think alikuwa anataka kuongea na wewe but saa venye aliona huku respond akatoka cause alikuwa anaenda.
Hi M.
Hi Nyarabandu.
Hi.
Mimi ndo nakusalamia.
Huyo ni nani ananisalimia?
Nani anasalamia?
Roch.
Who's that greeting me?
Oh, hi Roch. Oh, hi Roch. Nafikira ni wewe umenisalamia.
Finally mmesquash beef yenu.
Hi Roch.
Lakini ujue ati ni yule yule hawezi change, atakuja tu tena kutoa opinion yako.
Yeah, I know, I know.
Ya hati opinion lazima atoe.
But
Mimi nimepanda hapa juu because I know the issue ya bedsheet ilisha
Opinion naye atatoa.
Hati opinion lazima atoe.
kitambo, but you don't clearly tell these people what really happened. And that really pisses me off because I had a communication prior with Emma Chichi for almost 2 weeks on those
I don't know any of that.
Sasa hiyo story ya
Music discuss Emma na yuko.
Then you just want to
Machichi surely.
Emma yuko hapa.
talk about it because you are a
Hiyo story si
Thank you and
coward. You
imeisha ya Machichi.
goodbye.
don't tell people the truth.
Thank you and goodbye.
Unasikia? You don't tell people the truth.
Waambie.
Don't be that coward. Don't be that coward by telling people ati alichukua
No, no, no. You tell them the truth. Unless Emma is here. Unless Emma is here, I'm not gonna say anything.
Ah, wachana na huyo atapiga story time ya Machichi juu.
Yeah.
Ona, nani, Arwa? I think,
Mbona
Sasa anti ngoja.
no, Arwa, please.
ameshukisha M?
Ona Roch, aya nani Emma ameshuka.
No.
Emma ameshuka. Yeah.
Oh, okay.
We shouldn't talk about it kama Emma Chichi yuko hapa honestly.
True.
No, but alikuwa anaongea na M because M was up there.
But Emma ameshasema hataki kuongelea story.
But M hakuwa anataka kuaddress hiyo issue ati.
Alishasema sasa haja gani huyo dem akuja na story ya Machichi.
Eh, nimerudi.
Arwa, no, I'm not talking about Emma Chichi. Please just give me an audience.
Oh my goodness.
This woman knows everything that happened.
Oh, guy, karibu nifike.
Emma
Oh, shit.
That woman knows everything that happened.
ashashuka.
Arwa, tafadhali nisikie.
Emma ashashuka.
It's okay, just listen. Give me a moment.
No.
And then she's behaving like a coward.
Don't say that story. Emma ashashuka. Respect Emma ameshashuka. Fungua live, Emma ashashuka.
Na watu muache kupeana opinions kama mnakuja kuomba msamaha hii.
Emma ashashuka haja gani uongee hiyo story?
Na watu waache kupeana opinions kama wanakuja kuomba msamaha. Kwani hamjiamini? Hai.
Hata hatujui kenye unaongelelea, Roch.
Arwa, skiza, sijui if you're a person hauamini ama nini, but you have to listen.
No, but don't talk about that story. Unani piss off.
No, just you have to listen.
Arwa, wacha tusikize kenye anasema, wacha
Story ya
You have to listen for
tusikize.
Machichi na mabedsheet.
me to clarify this for once and for all.
No. We are beyond bed
What are you behaving?
Kwa Arwa, wacha apate platform.
sheets hapa. No, Magda, we are beyond hizo bed sheets hapa.
Ungemwacha tu aongee, like for real.
Story ya Machichi na ma bed sheets mbona anakuja kuongelelea huku?
No, but for real, for real, Arwa, let me tell you, ungemwacha aongee because we can have this conversation cordially.
No. Emma Chichi is not here. M is not here. I will support you, Magda the way.
Wacha aongee.
Arwa, stop.
Why are you shutting her down?
Kama hutaki kusikia ushuke alafu urudishwe. I know you are part of the moderators.
Yeah, I'm part of the moderators. You're not talking about M and Machichi hapa. Ashakataa haja gani uongee? Siama amekuwa hapa.
No, but seriously, kwani Emma kikataa shida iko wapi? Like, listen, wacha aongee, wacha aongee.
Sasa mbona iongee huku? Emma ashatoka hapa. No.
There is
No.
No, for what?
evidence, watu walete
About that one
Arwa,
evidence, we back the
hapana.
if I know I'm talking something about you that is with
story up. Arwa, it's not fair, let her talk.
Tafuta Machichi.
Ah, lakini Arwa, it's not fair. Lakini ati seriously.
Hapana, atafute Machichi ama angoje saa 3 time nimeenda job.
Udema una beef na yeye, kwa nini anakatazwa kuongea? Let me tell you, Arwa, hii story, Arwa, mi story nimefuata.
Angoje saa 3 time nimeenda job.
I know everything about this story. Ungacha udema aongee and then tumwambie kenye tunamwambia aende.
But no, to the wrong audiences. To
not to the wrong, but
Let her
the wrong audiences.
why were you allowing her to talk about me when I was
talk. Me, I know this whole story.
No.
down here?
Wacha aongee and then mi nimwambie kenye namwambia.
To the wrong audiences.
Wewe unani deny the right kuaddress udem na hii issue. Like Arwa, it's not in your place wewe kutuambia venye tutapeleka hii story.
To the wrong audiences.
Let that chick talk. I have something to say akimaliza, please. I know why I'm telling you that.
To the wrong audiences.
Arwa, kwa nini una shut dem down? You are denying me the chance to address her.
To the wrong audiences.
Kwa nini hutaki ni address udem?
Unajuaje kama chali? Unajuaje kama mwenye platform pia hataki kusikia?
Okay, ona. Nani, sikiza.
Haijalishi, it's not about M, it's about Emachichi. Kama Emachichi hajasema isiadresiwe, udem anaweza panda bila kutaja M.
Huyo dem si atafute Machichi.
It's not about M, it's not in M's place kusema nani anaweza ongelelewa ama asiongelelewe kwa hii platform ya Ati, okay?
Na sasa aya,
Udem ako na right ya kuongea. Arwa, please.
sasa akituambia sisi tutafanya nini?
Nimekuambia for the last time, I said please. Arwa, let this woman talk and I will talk and then we finish this.
Sasa akishaongea sisi tutafanya nini?
Tuwache, like it's not about you, Arwa. I'm telling you.
Magda, leave it. Just leave it. Preserve it for Arwa. And that is so myopic of him.
I'm so myopic, ndo najua sahi.
Arwa, no, wewe Nyarabandu, you're not here to address Arwa, you're here to address the issue.
No, Magda, that's okay. Magda, that's okay. That's okay.
You should not tell
That's okay.
Aki simwache ni
me how myopic I am, takataka hii.
That's okay. The correct.
Arwa, kwani huwezi acha udem aongee? Kwani mnashinda mkidrop udem?
Sasa nataka kuongea na mtu myopic.
I need to talk to this woman. Arwa, why can't you just calm down? Umute, udem aongee niongee. Why are you making it about you don't know what this is about.
Akuje saa 3.
Anaongelelea bed sheet, yes, let her talk.
Si alirudishiwa pesa nasikia.
Sasa kwa hivyo si wache aji explain why you denying her?
Haya sawa, akipanda hapa jua sijaribu kusema mambo na myopic hapa.
Lakini Arwa, kwa nini? Kwani uko na kwani wewe ndio ulitoa hiyo pesa ya bed sheet?
Should I talk about huyu Arwa ni mwanamke ama ni mwanaume?
Arwa, mute yourself and let this woman talk.
Ni mwanamke takataka hii mamako
Magda, that's okay.
Lakini
wewe block.
Magda, that's okay.
seriously, ati platform yako, mbona udem hawezi ongea?
Kwanza kaa huko kwa block.
Magda, that's okay. Leave this myopic.
I blocked you ghasia hii. Nimekublock utadu.
Sasa kwani kumbe uko na shida na udem na utuambii?
Hapana, sina shida na yeye. Sina shida na yeye.
So kwa nini utaki aongee? Mbona una shida ukimdrop?
Mimi nimekuwa mtu wa human rights.
Human rights haikuangi hivyo. Human rights fight for people, they don't fight against people.
But sasa alirudishiwa pesa wacha na story.
Okay, ona nani Arwa, wait, Arwa, wait a minute. Rocha invite you them. Let this lady talk, please. Thank you.
Roch anamuinvite kwa sababu ya reason ya Roch najua ni gani.
So wacha pande. How many people comment section?
Nimemblock, ananiulizaje kama mimi ni dem?
Okay.
Kwani ajui mimi ni Chinese?
Comment section, let us tuende na nini?
Aende angalie. He knows me, I'll block her one more time unless
Tuendeni na poll.
Eka Paul.
Weka poll.
nitoe mod.
Tuweke poll. Nani? Nyarabani.
I'll block her one more time.
Nyarabani olie na wefwe waingo olie na ichano.
Nishamblock, akipanda na block. Kwani ni kesho? Akipanda sina block tena.
Ichano ichano amang'ana matinyu matinyu.
Ai. Wewe
Comment section nasemaje? Aongee ama siongee? We got with the comment section.
aongei hapa.
Arwa ni ule msee. Eh?
Mpaka saa 3 time nimeenda job.
Tunaenda na audience.
Arwa ni ule msee.
Haongei hapa, naenda job saa 3, akuje saa 3.
Aongee comment section nasema ongea Arwa. We are going to go majority wins.
Ati wacha nikwambie ati honestly ati Kuna watu wengine hawananga platform kwenye wanaweza air their opinion, their views, what they are going through, wherever. So when they get a chance to talk about it kwa ma platforms, at least wanaongea. Unaona kama hapa hivi amepata chance ya kuongelea, anaweza ongea. Other platforms hawezi pata platform, anadropiwa huko kwa Emma, kuna mtu anamsikiza, anadropiwa huko.
Aongee kama nimeenda Roch, ananiuliza kama mimi ni dem.
But when she got a chance here, she's not given a chance to speak.
So you wapi?
Eri mtu aniulize kama mimi ni gay, ananiuliza kama mimi ni dem.
To get it off her chest.
Dem gani? Dem ya babake?
Nimeweka poll, lakini wacha niwaambie moderators hawaezi vote.
Apande kama nimeenda. Kwani ni kesho? Eh?
Moderators hawaezi vote.
Hebu mtoeni block.
Angoje saa 3.
Mumwache mumwache aongee jamani, huyu hana platform hata akifungua.
Najaribu kutafuta poll sioni.
Angoje saa 3 Roch.
God, oh my goodness.
Ndo hiyo nimeiweka juu. Ona, ndo hiyo to talk or not to talk.
That's what's up.
Wacha, in as much as you're not going to do anything about it, let us speak.
Hebu votini, moderators hamwezi vote.
Roch, wacha sasa akuje saa 3 kama nimeenda job.
Vivian V huwezi vote.
Ashanitusi akuje saa 3 kama nimeenda job. Haongei. Period. Nishasema. Ati nitoe moderator. Ndio apande nisimblock.
Umemblock tayari?
Nilishamblock. Hii ni platform ya unafiki. Niko na say hapa.
Wacha nikuambie Arwa, this is a sign of weakness. You're using your power to win because unajua huwezi win bila power yako.
Mpaka nitoke TikTok. No, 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 no. Magda.
Stop being weak, Arwa.
Si ati naweza win ama siwezi win.
That is a sign of weakness.
Wacha nikuambie Magda, subiri.
Yani utaki udema aonge kitu haikuhusu, hiyo ni sign of weakness, Arwa. You cannot express your weakness in such a way.
Si ati ni kitu hainihusu lakini no, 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 no.
Arwa, nimekujudge. I've judged you like a motherfucker, Arwa.
Haya, sema chenye unataka kusema, nishamblock.
Wacha tu nikuambie unaweza mblock, lakini Arwa, wacha nikuambie kitu moja, nimekuangalia na njia sijai kuangalia naye.
Haya, nishamblock. Fanya sema. Ukimaliza kuongea utaniambia mimi vizuri nilishamblock ya.
Hii unyonge yenye una express huku hivi mazee Arwa, siku expect itoke kwako.
Kizuri nilishamblock, niko mnyonge, nilishamblock.
Hizi ni unyonge, haikuhusu kitu yenye hata haikuhusu Arwa. Kuna vitu nyingi zinakuhusu, ungekuwa umetumia hii power yako ku abuse. Una abuse on Nyarbandu na story ya bedsheets za Emachichi, like seriously.
Nilishamblock. Imagine hajaongea, how about that?
Story ya Nyarbandu kukuja kuongelelea bedsheet ndio inafanya ulete hii kichwa ngumu yote.
Imagine hajaongea.
Nimekuja na njia zingine Arwa, seriously.
Imagine hajaongea.
Ni sawa, hata ongea juu umekuwa involved na story ya bedsheet Arwa, seriously.
Imagine hajaongea, how about that? Wacha aongee saa 3.
Na venye nakwanga nimekuweka hapo hivyo juu, yani umekuja hapa hivi kujichocha na story ya bedsheet.
Mimi ni mnyonge, kwani ndio najua saa hii?
Are you serious? Are you serious, Arwa?
Ai, nakuanga mnyonge bwana.
Anyway, hebu ni mute because mi story za bedsheet na kwa na hii unyonge, men, I cannot.
Ya, mimi nakuanga mnyonge. Yewe. Mnajua saa hii? Nasikia poa, yani niko na powers namna hii. Nikisema mtu aongei aongei. Goodness. Mungu wangu. Thank you for those powers, Ati. I feel appreciated. Hi. Yewe. Ni raha. Ui, Aki nimetuma message WhatsApp. Raha isiyokuwa na kifani. Eh? Wewe mwenye umeniita shoga Rosie, I am. Kwani sinatombana na babako? Hata sasa nimembendisha kwa sink na mdinya mbaya.
Nishai block.
Kwani ni kesho? Saa hii ndio huyu hapa nimembendisha na spank matako yake mpaka iko karibu kuraruka na spank na kisu. How about that? Ematiti amekuja hapa. Kama Ematiti amekuja mpandishe ata. Niende wapi? Ona uko hapo chini una tap tap. So long as mimi nimeshapewa right yangu zi. I feel good. Oh, wow. Hey.
Mnaonaje wadau? Comments. It's about coexistence. Ni dem, kwani Jebet ujuangi? Babako ananipeleka date hapa na pale, amenibaia hata kila kitu yenye nataka kwani? Dem, dem ya your dad. I'm your dad's side chick. Oh, aki babako si ananitreat poa.
Okay, guys, wacheni niwaambie, mimi personally nishainunua bedsheets kutoka kwa Emma Chichi, unaelewa? So na I felt like it was a very very smooth process kununua bedsheets kwa Emma Chichi. Like nilinunua, like akaonyesha onyesha hapo hivyo, I picked the bed sheets that I wanted, akazirudisha tena baadaye, nikaziona, nika verify and nikabuy bed sheets zikaenda kwa my sis and my mom. Mimi si ati nimezitumia personally, but my mom akaniambia mimi nimenunua
Network yako Magda, tafuta network.
mimi ndo niliagua, so kuona shida na whole process.
Usikiki Magda, tafuta network.
So venye Mnanisikia?
Sasa tunakusikia.
Yeah.
Mnanisikia sahii?
Yeah.
Yeah.
So venye nilimaliza, mnanisikia?
Tunakusikia saa hii network yako lakini iko chini.
Uko chini sana ya.
Niko poa na okay.
Uko na only one bar.
Ngoja nitoe nini niweke wifi.
Mbona unatumia data na uko hao?
Sasa mnanisikia?
Emma Chichi ako hapa. Emma Chichi panda sasa. Mzungumze.
Mnanisikia? Mnanisikia sahii?
Ona Magda, because this lady was really gonna, she's so I'm sorry to interrupt. Let her at least have a chance and aongee.
No, sawa, nilikuwa na wish anaweza ongea before mi niongee.
Yeah, if that's okay.
So yeah, talk.
Yeah, cheers.
Nikitafuta network.
Magda bado hatukusikii.
Yeah, it's okay.
Yeah, hebu tafutaka network msee, mimi
Yeah, I'm fine with it.
Tafutanga
tafuta
Yeah,
network.
network.
okay. Yeah, wacha nipande kwa mti kama mtandao venye amesema.
Panda kwa mti msee.
Nikishapanda kwa mti nitawaambia. Haya, sawa. Wacha ningie kwa jikoni ya tea alafu nitoke.
Hebu nikokoma jikoni yangu ada na fire extinguisher.
Emma request.
Hapa nayo.
Haya, ongea Nyarabando.
Emma Chichi, are you here?
Amekuja. Emma amekuja.
Ngoja Emma Chichi apande.
You see my issue na Emma Chichi. Just tell her to come.
Ako hapa anasikia.
Because I feel so bad.
Emma Chichi request.
Emma anajua as much as I was moved na hasira with what was happening because it was circumstantial and situational. Alijua everything that had happened and I had spoken to Emma Chichi earlier on. And she ignored me. She literally ignored me. Na kanitext na kiburi, hata baki na hizo shuka, wagawe huko, wagawie watu maskini, your money, you gonna do what? Utazipata. I will refund your money. Then I was busy doing my double shifts. Watu mnajua life ya US vile inakaa. And then nikasikia alienda kwa app akisema atarudisha pesa, sijui atafanya nini. And me, I was so busy. I was so busy. And my spouse was sick. So one day nikapigiwa simu nikiwa job na huyu M. M does not want to tell people how I tried to talk to Machichi. And Machichi had even the messages. Tukaingia hiyo app yake, and me, I'm not a TikToker, like having followers and so on. Most of my followers are artificial intelligence generated. Yeye ako na fans. Watu wakaingia hapo kunita mwizi mwizi nini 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 nini. And I think Emma Chichi, I think she was in another app yenye alikuwa anajaribu kufanya biashara na huko. And that day I was pissed off, nimetukanwa, ameongea na kiburi, and then I said, okay, then you can't just rudisha pesa, rudisha pesa. Akaitwa aonyeshe bedsheet na nini. And I had tried talking to her earlier on.
And she refunded that money. And later on, we always feel guilt. As sometimes if we work with pain, you have a reaction. There is a point you become sober. You say, as much as I was angry in this situation, as much as we had tried to talk and things didn't work out, I don't think I took the right step. And I'm so honored. Come on, I don't know where Machichi is. Where is Machichi? Pandisha tu Machichi. Siko hapa na visirani na nini na nini. And
Ako hapa anakusikiza.
I think Magda was on that live. Nikatukana, nikatukana, nikatukana. That talking has been there. I had approached this lady. Nilikuwa nimemwongelesha. Nikatukana, nikatukana. And I'm just any other type of a human being. Utasikia vibaya, utasikia vibaya. I had even asked kama hizi shuka zinaweza badilishwa. She was mute. And I have the text. Unaweza pesa, mnaweza mkagawia maskini hizo mashuka na ukapata pesa zako back. And that is what she texted. And I was like, you're just doing your business. Why should you be rude on me when I have a concern? Do you know? And that day at Machichi was not on that live. She was like, why are you guys talking on me? Why are you mentioning me? And Emma kamwambia, she did not mention you. I'm the one who started all this issue. And M, na akili yake anajiona ako na akili, it took her like 2 weeks to come back and look for me. When she knew about this issue, instead of settling it for like 2 weeks prior to that incident. And I just want to talk to Machichi if she's here, because I felt later on what I did, receiving that money back, as much as hizo mashuka zilienda zikapewa watu maskini, it wasn't right. It was a move moved by anger. Do you know?
Lakini hata wale watu wa Amerika mnaitisha pesa. How much was it?
No, just listen.
No, can I say something before Emma
Sikuitisha pesa mimi. Do you know?
Wacha amalize Magda tusikie.
Chichi comes up? Can I say something?
And on this, when she's coming up, because later on I felt, okay, as much as I was moved with anger, and this, I'm not a TikTok, I don't know how TikTok goes, watu kutusiana, watu kufanywa na
Msini mute, do not mute me. I'm a grown up.
Guy, who's nani ni Vivian pia amekumute, guys.
nini. I can give her that money now and make peace as I get into the new year. I don't want to be indebted to anyone. But M kusema nikadanganya, I did what, I did what, that is very wrong. And I feel sad when she behaves like a coward, kushuka chini. If I know I'm talking something that is a real thing and you knew everything, every step that I try to take, and you want to try to lie in front of people, when I say I want to come there and you're like dismissing me not to come up, it means you don't have a stand. Why don't you just listen to
I need to say something before what's her name comes up.
Sasa hiyo $50 ndio inakufanya una shout hivi.
Can I say something in your defense?
No, Magda, $50 ndio
No,
Shout, that is how I
inakufanya
like don't
talk.
shout
Raj, please
downplay kwa nini ana
surely.
don't attack me.
shout. Roch, I need to say something. Wacha tu nikwambie.
Sasa hata $50 ni kitu ya kuitisha ati urudishiwe surely.
There's a reason why. No, like wacha like Roch, please.
Hai.
Like, can I say something? Like mimi sifeel ni kama unafaa udismiss Kenya anasema ati $50 ni kitu.
Yeah, say.
It's about the principle. Wacha nikwambie. Nimesema aongee kabla mi niongee. That's why nilikuwa nasema Aro aache kushinda akimdrop. Na mimi one thing I felt about wewe Nyarabandu. Let me just say what I'm saying. The one thing I felt, wewe hukuwa unakujia Emachichi because of the bed sheets ama the $50. It was about the principle. You felt disrespected after you spent your money. Like kuna venye you felt there was some kind of respect ungefaa kupewa that ulinyimwa. You understand?
And I lied when
Ona Magda,
Yes, no,
Respect kwa
Magda, can I, guys?
I understand.
$50, Magda, are you kidding me?
and
Ona, guys,
Respect kwa
there was,
before you
$50.
and you know,
Ai, ai,
continue, I'm sorry. No, listen.
Magda, what happened?
Nyabandu, wait a bit.
ai,
Wait, guys, wait.
Like si nilikuwa naongea.
ai.
Wait. No. I want to say something, guys, before you continue.
Magda, respect kwa $50.
Guys, comment section. Let me talk to comment section.
Respect kwa $50, Magda. What the hell? What do you mean respect?
Let me talk to comment section, guys.
From a $50?
Let me talk to comment
No, like
No way.
section.
Roch, please usifanye nikae like wacha tu
Ona,
Yaani vile alikuwa anapeleka mtu mbio
nikwambie kitu moja.
comment section.
juu ya $50. Imagine.
I want to
No, it's not about
$50.
talk to comment.
the
Oh my
Raj, this
$50, it's about the
God. Ona,
Ai.
principle.
you have to listen.
Magda, Magda,
Roch, we can agree to
We tried to
please, just one.
disagree.
solve it
Nyarabandu, everybody.
We, basi ambia Roch anyamaze,
with.
No.
Okay, Roch,
then mimi nitakwambia kenye nasema.
Ata, in
I had the
everybody, just 1 minute.
fact now, no, in
microphone. Ati
1 minute, please.
fact now, I agree with Arrow, the fact that Arrow was
nimekuacha uinterject.
Ona, I
dropping her.
You can
want to say something. I want
I thought even
agree with that all you want,
to say something.
it was a lot of money.
but I was talking. Wait your fucking turn and then you can talk.
Okay, comment section, guys. I'm gonna talk over everybody now because nobody is willing to talk.
You cannot earn respect from $50.
I'm going to talk over people because people are not willing to listen.
Even Rosso himself never earned any respect on the app.
Guys, comment section, if you come here, if you try to be disrespectful on any of my guests, you are getting a block. Respect is paramount and decorum, okay? Do not try and disrespect anyone up there, right? Hold your manners. Thank you. I'm sorry, guys. I had to do that because I'm tired of writing to people with no manners. Twende nalo. I'm so sorry, guys, but I had to.
Mumesema ni how much?
Ati 50 bob amekuja ameshout hiyo yote.
So mic ilikuwa kwangu.
Usiniletee pesa yangu ya 1 hour.
Arwa, alafu ha,
No, mimi wacha nikwambie, mimi hamtafanya like
Na I even don't make that for an hour too.
ati aje
ati we need to have decorum.
Sawa sawa.
Mimi nimeomba microphone.
anaitisha reimbursement kwa hiyo 50 bob.
Unasikiza? Sawa sawa. I don't also make that for an hour.
Sikiza, anaitisha
Ati basi, hebu run your platform
And I would like to talk to
reimbursement kwa hiyo 50 bob.
the way you want.
Emachichi.
Sikiza, anaitisha reimbursement kwa hiyo 50 bob.
Ona, can we have the mic one at a time?
No, I had the microphone.
Nani ako na mic?
Nimenyang'anywa mic na ati apeane like a commercial break.
Okay. Sawa, Magda, unaweza continue ukimaliza Rocha achukue. We can have decorum, they can have one at a time. Sio ndio tusikize.
Because mnataka nisahau point yangu.
No decorum, ati tukue na decorum ya $50. Decorum ya $50, ati are you kidding me?
Yeah, lakini Roch, like get the fuck off my point, Roch.
Ah,
Get the fuck off my point.
which point?
Ngoja wewe turn yako.
I have a right to I have a freedom of speech too, Magda as well.
Ah, ah, Roch, ngoja turn yako. Mi usiniletee Roch, ni turn yangu ya kuongea.
Ai, time gani wewe?
Wait your motherfucking turn, Roch.
Hapa ni hakuna respect tunapatia mtu juu ya $50 mse, hakuna.
Niko kwa nyumba unaanza kufanya na Maze, like ati take your fucking platform.
That's it.
Acha ni mute. Chukua mic basi Roch because unaanza kunibo.
Yeah, ati $50, ati tunakuja tunapeana respect. The fact that she has come up here to say ati sijui $50.
Ah.
What the hell is $50? You're shouting to the top of your voice ati $50, ati yo wakasema peane maskini.
Imagine. My God.
The fact that umesikia inaenda children's home na maskini, you don't even feel anything about it. You're not even guilty? Are you kidding me? Alafu mnakuja mnatuambia $50 hapa. Kwendeni huko na hiyo $50 yenu ati you expect to earn respect.
Usitulete.
How can you expect to earn respect from 50 bob? Na kama Rosso mwenyewe she not even earn respect.
What you can talk as much as you can. You don't know how it all began.
Kama Rosso mwenyewe did not earn respect.
I did.
Listen to me.
Foundation na uko na wewe pia.
Kama Rosso mwenyewe did not earn respect for millions, you don't expect to earn respect from fucking $50.
Si Geoffrey. Unasikia? Mimi si Geoffrey. I wanna talk to Machichi. Unasikia?
Emma Chichi, first of all, Emma Chichi is not here.
Listen.
You drop the hell out of here, man. Get up here.
Toka hapa. Kafungue live huko takataka.
Get the fuck out of here. Ati nga, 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 50. Enda huko na 50 yako, enda kwingine kwenye kwa platform ongelea $50.
Sawa. Goodness guys, wachani mimi niende job. Tutaona nini, nimechelewa. Roch, wacha nikifika job niingie, nina drive Mercedes mbio. Mercedes. Mercedes.
No bana, imagine Magda, nani Arwa, huyu msee hata feel guilty, unacheki?
Oh, mbona unanishukisha?
Ati wamemwambia ati inaenda hadi children's home, ati wameamua kupea maskini mpaka Emma Chichi
No. You are getting
gosh. Mpaka Emma Chichi amemrudishia doo yake, ndio huyu bado anapanda kuongea.
Nani, we, nani? Vivian V, Vivian V, why do you feel the need of turning
Surely.
Alikuwa kwa anaongea, sote Rosa amalize point yake.
people's microphone off? No, but it's rude, man. Ulitani ya Magda, tena umetania udem.
Ya Magda was a miss.
Ah, ishieni sasa mnanibo.
Ya
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't miss any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.